Haleluya. Watu wa Facebook, naomba nione na ninyi mkiniambia mifano ya namna hii mambo ya Destiny Helpers ilivyo play kwenye maandiko. Ningetamani sana kusikia kutoka kwenu. Dakika hizi 5 zilizo mbele yetu hapa tuweze kuzitumia kwa ajili ya hili, alafu tuendelee. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Togo Will ananipa mfano wa Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo. Powerful, right?
Yeah.
Mm-hmm. Kwamba Yohana anasimama kama destiny helper wa Yesu. Imekaa vibaya eti? Bwana Yesu mwenyewe alijua kwamba kama nitatoboa ni lazima nipite kwenye njia ambayo unatakiwa kupita, na moja ya hizo njia za kupita ni kuheshimu watu ambao Bwana amewaweka mbele yako kama watangulizi, si ndio?
Yes.
Yeah. It's very interesting kuona kwamba Bwana Yesu hakujianzia tu huduma kutoka vichakani. Alihitajika mtu ambaye tayari yupo kwenye huduma, ambaye ni reputable, aweze ni kama kumlaunch kwenye ministry. Kwa sababu ni wakati Yohana amembatiza Bwana Yesu ndio tunaona sasa mwanzo wa safari ya kihatima really kuhusu Bwana Yesu unaanza kufunguka hapo.
Yes.
Tunaona anaenda kule majangwani kuomba nyikani kwa siku 40, anamtafuta Mungu, anafanya nini, na baada ya kurudi ndio huduma yake inaanza. So he didn't start peke yake peke yake, alihitaji mtu wa kumsaidia. So tuna mfano mzuri ambao mtu wa Mungu ametoa hapa. Okay, mnamjua Nabii Elia, umwambie Nabii Elia ulikuwa na destiny helper, atakuelewa. Takushushia moto. That woman alitumiwa kama channel ya Mungu kuyahifadhi maisha ya nabii wakati wa njaa. Na tunaona akimsaidia Elia, lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni nafasi ambayo Mungu ameitengeneza ya kumsaidia yeye. Did you know kuna wakati Mungu anatutumia watu ni kama wanahitaji msaada wetu, lakini ukweli ni kwamba hao watu wametumwa ili sisi tusaidike. Ni katika kuwasaidia ndio tunapata msaada ambao tunauhitaji. I'm not sure you got that one. Kwa sababu kwa haraka tunaona ni kama vile mwanamke anamsaidia nabii. Na wakati Mungu anamwambia nabii alisema nimemwandaa mwanamke, nimesema naye atakutunza. So the woman was ready. Oh boy. I think tuongelee kidogo mfano, si ndio? So think about this. Kwanza, Elia ili akae salama njaa isimuue, anahitaji kwenda kwa huyu mwanamke mjane. Na again kama ambavyo tumesema, inaonekana Elia ndo anayehitaji msaada kwa sababu mwanamke ndo anaunga na mafuta. Kuna kitu anaweza akafanya at least wakala. So inaanza kama vile mwanamke ndo anamsaidia Elia. Kumbe katika mind ya Mungu, Mungu alikuwa ametafuta namna ya kumsaidia huyu mwanamke. Kwa hiyo anamtuma mtu ambaye anahitaji msaada wa huyu mwanamke. Kwa kumbe kuna wakati watu wanakuja kama wanaohitaji msaada kwenye maisha yetu na tunawasaidia. Ambacho hatujaona nyuma ya pazia ni kwamba ule msaada ambao tunawapa ni Mungu ametutengenezea nafasi ya kujustify yeye kutusaidia sisi. Hallelujah. So tunapopanda mbegu za wema kwenye maisha ya watu, kuna namna mbingu zinaanza kuwajibika kuhakikisha kwamba hatuishiwi wema. Kumbuka tulisoma maandiko, anasema yeye mwenye kuandishwa, eh? He that watereth shall be watered. Ambaye kwenye Kiswahili anasemaje? Please give us that scripture.
Mithali 11 mstari wa 25.
Mithali 11 mstari wa Yes.
25. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanywesha mwenyewe.
Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, manake itanenepeshwa. Alafu anasema yeye mwenye kunywesha wengine atanyweshwa na yeye. So Mungu anatafuta kumnywesha, ila anamtengenezea nafasi ya kuwanywesha wengine. You know, sometimes Mungu anapotafuta kukupa ni kama anadai kwanza umpe vilivyo mikononi mwako, na vinaonekana vinatoka, alafu gap linabaki. Kumbe lile gap lililobaki mikononi mwako kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwa ajili ya yale ambayo Mungu anataka yaje. You see that? I think that's very powerful, right? So this woman anaanza kama kwa kumsaidia nabii kwa kumpa chakula cha mara moja, alafu yeye anapewa chakula cha muda mrefu sana ambacho kinambeba. Na it's strange, hatuambiwi story ya yule mwanamke na Elia iliendeleaje. Hatujui kama Elia aliondoka baada ya hiyo experience ya mara moja au aliendelea kubaki naye. What we know ni kwamba it played out well for the woman. Sijui ni watu wangapi ambao unapaswa kuwasaidia na haujawasaidia, alafu kumbe ni Mungu aliwatuma ili katika kuwasaidia kwako utengeneze nafasi Ya mbingu kuweza kukusaidia. Alisema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. So Mungu akitaka kukutengenezea nafasi ya kupewa, anatangulia kwanza kukuletea nafasi ya wewe kuwapa wengine. Kwa stinginess, ile uchoyo, kukosa utayari wa kuwapa watu vitu inakuzuia wewe usiweze kupewa na watu. It's a principle. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Manake kuna kupewa mnaweza msipate kama msipowapa kwanza watu vitu. Sasa unaweza kumuelewa Bwana Yesu alivyosema ni heri kutoa kuliko kupokea. So kila fursa unayopata ya kuweza kuwa baraka kwenye maisha ya watu, just be there. Kumbuka tulisema ili Mungu aweze kukuinulia wasaidizi wa hatima ni lazima ujifunze wewe kuwa msaidizi wa hatima kwa wengine. Na ndio ambacho tunakiona kwa huyu mwanamke Msarepta, ni kwa sababu alikubali kuwa baraka kwa Eliya, ndio Mungu akamuinua Eliya kama baraka kwa huyo mwanamke. Praise the Lord. So every opportunity unayoipata ya kuwa baraka kwenye maisha ya watu, kuwasaidia watu, make sure kwamba you're there. Make sure kwamba you're there. I want to ask you a question, very interesting question, kuhusu mfano wa mwanamke Msarepta pamoja na nabii Eliya. Mungu anapomtuma Eliya kwa huyu mwanamke, anasema nimemwandaa yule mwanamke, nimezungumza naye. Lakini mimi wewe tunajua yule mwanamke alivyotokea kwa Eliya ilikuwa farangati. Kwamba oya, usiniletee za kuleta babu, hiki chakula kilichobaki ni cha kwangu mimi na mwanangu, tule tukafe. Yaani siwezi kukuelewa. Strange. Eliya hakusema Mungu amenituma. Nakujua wewe. Mimi nakujua wewe. Kama Bwana amesema na wewe, unaambia mama, Bwana ameniambia unipe hiki chakula. Elijah didn't do that. Alimpa tu ahadi ya nini atapata kama akikubali kutoa kwa ajili yake. But what I want you to see ni kwamba huyu mwanamke anakuwaje mbishi wakati Mungu anasema tayari amemwandaa. That tells us something very important. Kuna wakati unaweza ukataka msaada mahali alafu pasikufungukie au kukuitikia kwa jaribio lako la mara ya kwanza ya kutaka msaada. Sasa ukiwa mwepesi wa kusema wamenikataa, hawajanifungulia milango, ukaondoka just because jaribio lako la kwanza limeshindikana, you miss your door. Ilihitaji nabii I insist kwa huyu mwanamke kwamba nipe chakula mama. He insisted. Why? Kwa sababu Mungu ameshamwambia. So Mungu akishaweka moyoni mwako, anza biashara Kariakoo. Ukianza alafu unaona ni kama mambo hayaeleweki, usiwe mwepesi wa kusema labda sikumsikia Mungu. Kwa sababu watu wakikutana na upinzani kidogo tu wanaanza kutaka kubadili mawazo yao, wanasema au sikumsikia Mungu vizuri, ukute kuna namna. No, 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 no. Kwamba umekutana na upinzani haina maana Mungu hakusema. Actually, moja ya kipimo cha imani kwamba unaamini ambacho Mungu alikuambia ni pale unapokutana na ule upinzani alafu unaendelea kupersist kwenye jambo lako. So unaendelea kupush kitu chako, sio kwa sababu dalili zinaonesha kwamba kinakufungukia, kwamba mambo yanakuitikia. No, unaendelea kupush kwa sababu una neno la Bwana. Mungu alikusemesha, aliweka moyoni mwako, so you're there. Hallelujah. Imani ishindayo, right? Ni imani inayo persist, ni imani inayoendelea hata mazingira yanapokuwa yanaonesha kwamba hamna kitu kitatokea hapa, mtu anaendelea tena na tena. I told you the other day, nikasema namna nyingine ya kujua kwamba ni kweli kabisa una neema na jambo fulani ni pale ambapo unaendelea kulirudia tena na tena, hata kama dalili zinakuonesha kwamba ulitakiwa uachane nalo. Limekunyima matokeo mara ya kwanza, mara ya tano, mara ya ngapi, lakini bado uko tu pale. Kila mtu anaweza kuwa na kushauri kwamba bwana, acha hicho kitu. Na sometimes hata wewe unadhani kwamba labda niache, lakini you can't just do it. Ni kama moyo unakurudisha tena kwenye lile jambo, ni kama akili inakurudisha tena kwenye lile jambo. Ule uthubutu na uendelevu wako wa kulikazia jambo na kuendelea tena na tena inaweza ikawa ni uthibitisho kwamba Mungu amekuitia hilo jambo. Hapo ndio kwenye mpenyo wako, hapo ndio kwenye breakthrough yako. So continue. Kwa nini moyo wangu hauondoki kwenye hii biashara? Kwa nini moyo wangu hauachani na hii idea? Kwa nini moyo wangu haukubali kulifuta hili jambo kabisa? Ni kama kila baada ya wakati linarudi tena ndani yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye moyo wangu. It could be a sign kwamba hilo ndio eneo lenye neema. Kwa sababu kwa kawaida watu wanasema hivi, huyu jamaa ana neema na kitu fulani, labda neema ya biashara. Pale ambapo mtu ameenda amejaribu tu kidogo tu, alafu bap, mlipuko wa matokeo huu hapa. Watu wanasema huyu jamaa ana neema, which is true. Ila wakati mwingine neema inapimwa kwa uendelevu wa mtu kuendelea kupursue jambo, kulifuatia jambo hata linapokuwa halina matokeo. So when it comes to destiny helpers also, kuna mtu unaweza kuongea naye mara ya kwanza, bab, naomba unisaidie kitu fulani, naomba unishike mkono hapa. Au wakati mwingine ukamuuzia idea ya kibiashara na it makes sense kwake kwa mara ya kwanza.
Meanwhile, ndani ya moyo wako kila ukikaa hivi unaona kabisa this is my business partner kwenye hili jambo. Kila ukiingia kwenye maombi hivi kuprocess mambo yako, kwenye tafakari zako hivi unaona no, this is the person. Ila kila umeshaenda labda mara moja mara mbili na anaonekana hakuitikii kirahisi, please be reminded kwamba hajaitika kirahisi haina maana kwamba sio mpango wa Mungu. Watu wa Mungu, we know mpango wa Mungu sio kwa wepesi tunaoupata, ila kwa vile alivyoweka Mungu mioyoni mwetu. So even when it is difficult, we keep going. We keep going. You know you're a business person. Usifunge hiyo biashara just because imekataa kukupa matokeo. You know that person is your destiny helper. Huyo mtu unajua kabisa ni msaidizi wako wa hatima. Usikate tamaa kuendelea kuzungumza naye eti tu kwa sababu hajakufungulia mlango mara ya kwanza. Sometimes hiyo ni ishara kwamba unatakiwa urudi mahali pako pa maombi kwenda kumuombea. Nenda kamuombee, mwambie Father, you showed me, ulinionyesha kwamba this is the person, kwa nini anakataa? Pray. Alafu pia kama kuna mavita ya kiroho huku yanamzongazonga kwenye akili yake na nini na nini, vunja hayo mavitu. Hallelujah. I hope this is making sense, right? Yeah. So kwamba Mungu amekuita au amekuelekeza kwenye jambo haina maana kwamba litakufungukia tu kirahisi. We mwache huyo dada eti kwa sababu tu amesema sikutaki. Shauri yako, sawa? Praise the Lord. Amen. Wonderful. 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 Watu wangu wa Facebook, nasubiri mshare hii link ya ibada, please share na watu wako, bonyeza hicho kitufe cha kushare hapo as many times as possible, watu wengi waweze kuungana na sisi kwenye hii ibada. Ningefurahi sana kama watu wako wangejua kwamba tunaendelea hapa. Dakika 3 zijazo hapa saa 1:30 nitaanza kwenda kwenye mambo ambayo yamekuwa kwenye moyo wangu kuhusu ibada ya leo. Hallelujah. Okay, kuna mtu anaitwa Brenda, dada Brenda anasema Ruthi alipokuwa akilia na wakwe zake walimuona kama destiny helpers. Nadhani especially nani, si ndio? Nani? Wale wawili. Anamwongelea Naomi, si ndio? Anamwongelea Naomi. Hivi Ruth ndo alimfuata Naomi, si ndio?
Yes.
The question I'm asking, yule mwanamke aliona nini kuhusu Naomi? Kwa sababu at this moment kulikuwa na zero reasons za kumfuata Naomi. Think about it. Angalia hesabu zako vizuri, alafu uone Ruth alikuwa na sababu gani ya kumfuata Naomi. Kwa sababu ni kama vile akili ilikuwa inasema hivi, umefiwa na mume wako, right? Huyu mama mkwe anapotaka kurudi nchini kwao, mwache tu aende, ubaki huru huku, nani ajuaye utapata mume mwingine. Lakini unakubali kurudi na huyu mwanamke kwenye taifa lao ukiwa unajua kabisa yeye naye yuko peke yake, hana mume, hana watoto wa kiume, kwamba eti kule unakoenda watakusaidia kupambania maisha, kufanya nini. This woman followed Ruth, followed Naomi. And ataliga baloshalaba. Wakati Naomi amefiwa na mume wake, right?
Yes.
Na kafiwa na watoto wake wote wawili, ametoka kwenye nchi ya ugeni alikokuwa, anarudi kwao. Alipofika nchini kwao, aliwaambia watu, msiniite Naomi tena. Kwa nini? Kwa sababu mabaya yamenikuta, Mungu ameniacha. In other words, huyu mwanamke alifika mahali hata pa kujikataa mwenyewe. Think about that. Alafu Ruth anamwangalia mwanamke ambaye amefika mahali hata pa kujikataa mwenyewe, anaikataa hata identity yake. Alafu Ruth anasema hivi, huyu mwanamke ndo ambaye nitaambatana naye. Is that making sense? No, it is not making sense. Kwa sababu huyu mwanamke anahitaji msaada at this moment. Wewe unamfuataje kama championi wako mtu ambaye anahitaji msaada? Kuna wakati yani Mungu akusaidie uweze kuwa na macho ya kuweza kuona ukuu uliofichika ndani ya watu, hata nyakati ambazo wamepigika kabisa kwenye maisha. Hawana kitu cha kutamanika ukiwaangalia, hawana kitu cha kuvutia ukiwaangalia. Watu wengi ambao watatusaidia baadaye tunakutana nao leo wakiwa kwenye level ambayo wao ndo wanahitaji msaada wetu sisi. Hawana jina, hawana mafanikio yoyote, hawana platform yoyote. Mnamkumbuka Daudi? Maandiko yanasema wakati Daudi anamkimbia mfalme Sauli, anapambania kuhifadhi uhai wake, akakimbilia kwenye pango linaitwa Adulamu, na watu wakamfuata Daudi. Mtu anayekimbia hajakalia kiti cha ufalme. No, he is running for his life. Yuko mapangoni huko, Anajificha huko ili adui zake wasimpate wakauondoa uhai wake. Lakini eti kuna watu wanamwangalia wanasema huyu jamaa na yeye ndo anajitafuta, bado hajajipata, lakini tukimwangalia kwa macho yetu ya ndani tunaona kabisa huyu sio mtu wa kawaida.
Oh yeah.
Huyu sio mtu wa kumkimbia, wa kumwacha kwa sababu ya mapito yake ya sasa, ni kuambatana naye kwa sababu ya kule tunakoona anaenda kesho. You see, watu wa Mungu, mnanisikia ambacho nawaambia? Kuna watu Mungu anakuletea leo ili ulie nao kwenye mapito yao, usimame nao, ili baadaye waje wakumbuke kwamba yule aliyelia na sisi kwenye mapito yetu, aliyesimama na sisi kwenye nyakati zetu ngumu, ndio mtu ambaye tunatakiwa tumshike mkono sasa baada ya kuwa tumefanikiwa. Kwa kumbe kuna watu Mungu anakukutanisha nao leo hivi, hawako kwenye hali nzuri kiivo, hawako kwenye mazingira mazuri kiivo. Mungu amekuleta kabla ya kuinuliwa kwao ili ujithibitishe kwamba wewe ni mtu genuine kwao.
Amen.
So imagine now hawa watu ambao wamemfuata Daudi akiwa yuko kwenye hali ya kukimbia, hana nyumba, anakaa mapangoni. Hawa ndo watu ambao maandiko yanasema baadaye walikuja kuwa mashujaa wa Daudi. Are you seeing that?
Oh yeah.
Watu wa kuaminiwa wa Daudi. Daudi hakusahau hawa watu. Kwa nini? Kwa sababu anakumbuka walikuwa na mimi kwenye hali ngumu. Walikuwa na mimi wakati ambapo hata mimi mwenyewe nilikuwa naweza nikajitilia mashaka juu ya wito wangu. Sometimes Mungu anatukutanisha na watu ambao hawajajipata bado, ila tukiwaangalia hivi tunajua tu, hii ni swala la muda tu. Huyu sio mtu wa kawaida, huyu atatoboa tu. Is it not Jonathan ambaye yuko tayari ni kama anauza, ni kama anapoteza haki yake ya kung'ang'ania urithi wa kiti cha ufalme, alafu anampa Daudi? Kwa nini? Kwa sababu ameng'amua katika roho kwamba this young man ndo ambaye atakuwa mfalme baadaye.
Oh yeah.
Na akamwambia kabisa, akasema, mzee, mimi najua unakoenda, kwa hiyo ninahusiana na wewe leo na nina risk hivi navyo risk kwa ajili yako leo, kwa sababu ninaona mahali ambako unaenda. I think Mungu anahitaji kutuma macho ya kuwaona watu katika potential zao kabla hawajatokeza.
Amen. Amen.
Is that making sense?
So much so.
Tujifunze kuaminiana wakati bado hatujajipata.
Amen.
Utachelewa sana kwenye haya maisha kama unasubiri watu wakijipata ndo uanze kushoboka nao. Hamna mtu anataka kuhangaika na mtu ambaye hakuweko kwenye haso zake. So Mungu akikupa nafasi ya kushiriki kwenye haso za mtu leo, harakati zake za kujitafuta, za kujipambania za mwanzo, be there. Amua kwamba mimi nitakuwa support system ya huyu mtu. Hallelujah.
Amen.
Tunahitaji company ya waaminio. Sasa waaminio hapa simaanishi waliookoka. Waaminio katika nini tunaweza tukawa hata kabla hatujawa.
Oh yeah. Amen.
I think that's powerful.
So much love.
Si ndio watumishi wa Mungu?
Oh yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Kuna mtu sahihi ni kweli bado hajajipata, alafu mazingira ni magumu sana, lakini kitu pekee anachohitaji ni sauti yako ya kumtia moyo. Kumwambia kwamba bro, mambo yatakuwa sawa, sister, tuendelee kukaza, you're close now.
Amen.
Anakutana na sauti za kukatisha tamaa nyingi sana. Kwa wewe unaamua, unasema hivi, mimi nitakuwa ni sauti ya Mungu kwenye maisha yake. I will always speak positivity. Mara zote nitamuencourage huyu mtu. Yuko mapangoni leo ni kweli, lakini huyu Daudi sio mkimbizi, huyu ni mfalme ambaye yuko in the making.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Imagine kama Jonathan asingekufa kabla Daudi hajawa mfalme, Daudi asingeweza kumsahau. Ndio maana alivyokuja kuwa mfalme akauliza, kwani hamna hata mtoto wa Jonathan ambaye naweza nikamsaidia? Do you remember that story? Ndo baadaye wakaja wakatafuta kwenye lineage ya Sauli kule, wakamkuta Mephibosheth. Akaletwa ikulu. Daudi anamsaidia sio kwa sababu ya yeye mwenyewe, anamsaidia kwa sababu ya baba yake, anamsaidia kwa sababu ya ambacho Jonathan alifanya. Kwa Jonathan, Daudi analipa wema aliofanyiwa na Jonathan, sio kwa Jonathan mwenyewe, bali kwa watu ambao walifuata baada hata ya kina Jonathan kuwa wameshakufa.
Amen.
I'm telling you, Mungu akikupa nafasi ya kuambatana na mtu kwenye level zake za udogo, alafu wewe ukimwangalia unaona kabisa huyu mtu anaenda kuwa mtu mkubwa, be there. Be there.
Amen.
Amua kwamba mimi nitakuwa kinywa cha Mungu, Nitakuwa mikono ya Mungu, nitamsupport huyu mtu, nitasimama na huyu mtu mpaka dakika za mwisho.
Amen.
Na wewe sasa ukisaidiwa sio unasahau. Watu sijui wana matatizo gani? Yaani ukishajipata hivi umekuwa mkubwa nini, umekuwa na watu wengi maarufu, unataka uanze kubadilisha cycle, unasahau hata watu ambao walisimama na wewe. Unashindwa kuelewa kwamba watu wanaoangukaga wakiwa wakubwa hawaangushwi na watu wa mbali, wanaangushwa na watu wale wale walio karibu yao.
Yes. Yes.
Ni vizuri sana kukua na watu ambao umetoka nao chini.
Amen.
If you can grow with them, grow.
Amen.
Akisha unapoinuka unainuka nao, unawajenga kiufahamu, unawajenga kiumiliki, unawajenga kila kitu. Kama inawezekana tuendelee kukua pamoja with time. It's very important.
Amen.
Si ndio watumishi wa Bwana?
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Okay. So much is happening in the house. Yes. Noel anasema mashujaa wa Daudi waliokuwa na Daudi kwenye hali ngumu. That's the point. That's the point. Unajua ilikuwa ni sifa ya Bwana Yesu. Anamwachia Petro kanisa, si kwa sababu Petro amekamilika, ila anamwangalia kwa kile atakachokuwa baadaye, sio kwa kile alicho sasa. Kile alicho sasa ni kwamba Petro huyu anakukana vizuri tu. Yaani achelewe kusema simjui nani huyu, mbona sija hata kukutana naye. Imagine unamwachia mtu kanisa ambaye ana uwezo wa kukukana na unajua kwamba atanikana mara tatu. Ila Yesu akapima, akasema nafikiri nimwachie Petro kanisa. Wewe ungeweza? Yaani ukiwa unajua kwamba huyu jamaa atanikana mara tatu. Anamwambia kabisa, anasema Petro, kabla jogoo hajawika, wewe mara tatu utawaambia watu kwamba unijui, utanikataa. Ila this is the man ambaye Bwana Yesu anamwachia nini? Kanisa. Kwa nini? Yaani maana yake legacy ya huduma ya Bwana Yesu aliacha mikononi mwa mtu mwenye potential ya kumkana. No, think about it. That is very strange, si ndio? Yeah. Alafu anambadilisha jina kutoka kuwa kwenye mche ambao unaweza ukapulizwa na upepo namna hii, anamwita mwamba. Unamwitaje mtu mwamba ambaye ana potential ya kukusaliti, ya kukukana mara tatu? It's because anapomwangalia Petro hadili naye kulingana na yuko wapi saa hii, anadili naye kwa kuangalia atakuwa wapi baadaye.
Amen.
Na kweli baadaye Petro anakuwa anajithibitisha kwamba Bwana Yesu hakukosea kumwachia ile kazi. Siku Petro anakufa, wanapotaka kumuua, aliwaambia, mnataka kunisulubisha kama Bwana Yesu? Mbona hiyo ni heshima kubwa sana, sistahili hata hiyo heshima. Mkitaka kuniua, niwekeni kichwa chini, miguu juu. This is the man ambaye alikuwa baadaye anaitwa kwenye mabaraza, wanamtishia, wanasema tutawaua. Anasema hatuwezi kuwaogopa wanadamu, tutasema ambacho Mungu ametutuma kusema.
Oh yeah.
Ni mtu yule yule ambaye mwanzoni alikuwa anasema simjui mtu huyu. So Jesus looked at the future of the man na akahusiana naye kulingana na anakoona huyo mtu anaenda. I think this is very powerful.
Amen.
So tunapo deal na watu ambao Mungu anatuletea, tusiwaangalie tu wako kwenye level gani leo, tujifunze kuangalia wanaenda wapi.
Amen.
Kama uko na mimi sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Imagine kama wewe ni kiongozi alafu hauna hii tabia, hauna uwezo. Kwa sababu kazi ya kiongozi ni nini? Ni kuamsha ukuu ulio ndani ya watu.
Amen.
Na hauwezi kuuamsha kama hauoni. Ushaikutana na kiongozi ambaye kila ukipata naye muda wa kuongea hivi, roho yako inainuka hivi, inakuwa uplifted. The reason ni kwa sababu anaongea na wewe kwa anachoona unaweza ukawa. Yaani anajua kuuita uongozi ulioko ndani yako, ushujaa ulioko ndani yako, nguvu zilizoko ndani yako. Ukiwa na kiongozi ambaye hawezi kuona, hey, it's a problem. Kwanza huyo mtu hawezi hata kudelegate majukumu kwa watu. Yaani anaona kama vile mambo yote yanazunguka around him. Yaani ukiniondoa mimi, everything falls. Sasa hiyo nayo ni sifa. Wewe sio kiongozi. If you are a leader, una kazi ya kupull up ile greatness ambayo Mungu ameweka ndani ya watu. Very important. Very important. Amen.
Amen.
Okay. Okay. Jamani, nashukuru kwa mifano mlioitoa mingi sana. Inafurahisha sana. Ni kwa sababu tu muda hauturuhusu. Siwezi kuisoma yote. Utaisoma wewe moyoni mwako na kuwasomea watoto wako au watu wako basi kama watoto hawajaja. Msomee hata. Mungu aendelee kukupa karama ya kutufundisha. Amina, mtumishi wa Mungu, asante kwa maombi. Sasa niendelee kuwapa vitu mbalimbali ambavyo Bwana ameweka moyoni mwangu. Ngoja tuongee kidogo aina ya watu ambao Mungu Unatakiwa uanze kumwamini Mungu akupe, right? Lakini pia wewe uwe aina hiyo ya watu, uwe aina hiyo ya mtu kwa watu ambao Mungu anakutuma kwao.
Amen.
Right?
Amen.
Mnakumbuka ibada iliyopita nilikuwa nasema mtu yeyote mwenye maono anahitaji watu wa kusimama naye kumsaidia kwenye hayo maono.
Oh, yeah.
Na tukawa tumeelezea mifano mingi sana kwenye Biblia and we prayed about it, si ndio? Nataka tuendelee pale kidogo alafu tutaelekea mahali pengine tena, beautiful stuff. Nataka tumuongelee Musa na mtu wa Mungu mmoja anaitwa Bezalel. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anakuwa amekupa maono ama una ndoto tu zako fulani hivi, unataka kufanya vitu vikubwa sana na unajiangalia alafu unagundua unahitaji aina fulani ya watu wa kusimama na wewe. Alafu kati ya wale ulionao hauoni aina hiyo ya watu. Yaani kwa kifupi ni kwamba unakuwa una watu ambao wako loyal sana, wanakupenda sana, lakini hawana uwezo wa kuwa na mchango ambao wewe unauhitaji kwenye safari yako. Utagundua kwamba loyalty is very important but it is not enough. Wanakupenda ni kweli, lakini upendo hautoshi kwa sababu upendo hauleti matokeo. Unahitajika ujuzi ili kuweza kuleta matokeo. Wakati mwingine tunafanya makosa ya kuwaweka watu kwenye nafasi kwa sababu tu tunawapenda au kwa sababu wanatupenda. Unamweka kwenye ile nafasi afu unagundua kwamba aisee, upendo bwana hauleti matokeo bwana. Ni uwezo, ni ujuzi mtu anahitaji kuwa nao. Ni bora umweke kwa sababu unampenda, alafu akishafika pale afanye jitihada ya kujijengea uwezo. Kuna watu hawahangaiki, wanasema tu bosi ananikubali sana, yani bosi. Yani bosi mimi nimetoka naye kijijini kule. Especially watu wa Geita. Asema yani kule sisi ni majirani nyumbi. Nyumbi ya kweti. Yani hapa yani. Sometimes tunafanya hivyo, unasema hivi, nimweke mtu kwenye nafasi kwa sababu ni ndugu yangu.
Oh yeah.
Kwa nini nianze kusaidia watu wa mbali nikaacha ndugu? So unaweka mtu kwa sababu ya undugu, alafu baadaye ndo unaanza kugundua undugu hauzalishi hela. Undugu hauleti matokeo. So mwisho wa siku unaanza kuona kunahitajika watu wenye skills, watu wenye uwezo waingie kushikana na wewe kwenye hayo maono, kwenye hizo ndoto ulizonazo, ili mpush pamoja. I tell you mara zote, hakikisha haupo kwenye nafasi yoyote kwa sababu umependelewa. Hata kama uliingia kwa kupendelewa, kwa kujuana, kinachokubakiza kwenye ile nafasi isiwe ni undugu na huyo mwenye kuteua watu, isiwe ni upendeleo. No, hakikisha unajijengea capacity inayokustahilisha kubaki pale, ili hata mtu aliyekuleta pale asilaumiwe kwamba alikuweka kwenye hiyo nafasi. Develop capacity ya kuweza kudeliver matokeo ni jambo la muhimu sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So maandiko anasema Mungu akazungumza na Musa amtengenezee mahali pa ibada. So maono Musa anayo huku ndani, picha anayo huku ndani, lakini ujuzi wa kuweza kujenga hana. Wabeba maono wengi wana picha ya nini kinatakiwa kitokee, lakini kuna maeneo mengi hawawezi kufanya vitu vya kufanya yale matokeo yaonekane. Kwa sasa kunahitajika kupatikana kwa watu wengine ambao watasimama pamoja na wewe ili kuweza ku manifest ile picha iliyoko ndani. So maana yake sasa hawa watu ambao wanakuja wanatakiwa wawe na uwezo wa kuona kilichoko ndani yako, alafu wakakiimplement kiutendaji ili kuweza kupata matokeo. I'm talking to you mambo haya kwa sababu ninajua kama si kwamba umebeba maono ya kufanya vitu vikubwa leo, basi wakati wowote Mungu anaweza akakupa hiyo assignment. Kwa ni muhimu sana uelewe hiki kitu ambacho nazungumza. Very important. So sikiza maandiko yanavyosema katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri.
Now listen, anasema nimemwita. Mungu anamwambia Musa, anasema nimemwita Bezaleli. Kama nilivyokuita wewe kuwa kiongozi, nimemwita Bezaleli kukusaidia. Ni wito. Are you guys hearing what I'm saying?
Yeah.
Think about that. Let that register in your mind.
Amen.
Hasemi hivi, Musa nilikuita wewe, lakini kuna mtu atakusaidia.
Anasema huyu anayekuja kukusaidia naye nimemuita. In other words, kama ambavyo kuna upako juu yako wa wewe kuwa mbeba maono, huyu mwingine anayekuja kukusaidia kuna upako juu yake wa yeye kukusaidia. You seeing that?
Oh yeah.
It's a calling. I told you the other day, Mungu akikuita wewe, kuna watu wengine atawaita kuambatana na wewe. Ni wito kabisa. Kama ambavyo wewe unasikia wito wa kuanza hilo jambo, kuna watu watasikia wito wa kukusaidia.
Amen.
It's a calling. They hear it in their spirits. Na kama ni wito pia, manake they are anointed. Ndio sasa anaendelea, mstari unaofuata anasemaje?
Anasema nami nimemjaza roho ya Mungu.
You see, anasema nami nimemjaza roho ya Mungu. Huyu sio mbeba maono, ni msaidizi. Lakini ili asaidie vizuri, Mungu anasema nimemjaza roho wangu, maanake nimempa upako. Think about that. Oh boy. You see, ili andiko lina ni excite kwa sababu linanisaidia kujua kwamba sio tu kwamba nitapata watu wa kunisaidia, nitapata watu wa kunisaidia ambao Mungu amewaita na kuwatuma kwenye maisha yangu. Number 2, amewatia upako kuambatana pamoja na mimi. May you get your people in the name of Jesus.
Amen.
Mungu akupe watu waliowaita kwa ajili yako. Akupe watu waliowatia mafuta kusimama na wewe. In the name of Jesus.
Amen.
Do you know tafsiri ya nimemuita na nimemtia mafuta? Maanake huyu mtu hafanyi kwa akili tu ya kawaida. Ndio huyu unapata msaidizi ambaye ukiongea kidogo tu hivi anakuelewa hata ambaye hujaongea. Ukiwa na msaidizi ambaye hajaitwa na hajatiwa mafuta, unaweza ukakaa hivyo ukaelezea masaa 18. Anakaa hivi anakuangalia. Anasema huyu bosi ana shida gani? Hivi kwani bosi anaongea sana hivi? Kila unachojaribu kucommunicate naye ni burden. Utagombana na huyo mtu kila siku. Unamwelekeza saa hii, ukirudi mchana amefanya tofauti na ulivyomwelekeza. But when you get, unapopata mtu wa mfano wa Bezalel, hallelujah.
Amen.
Mungu anasema nimemwita na nimemtia mafuta. Imagine kwenye biashara yako umepata mtu ambaye Bwana alimwita na kumtia mafuta kwa msaidizi wako.
Amen.
I'm telling you. Unaacha kuwa stressed na wasaidizi. Ukiwa na stress ni zile stress za kuwaandaa, lakini hata kwenye maandalizi yenyewe unaona kuna wepesi. They are very quick to learn. Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Sema kuna watu wameitwa na wametiwa mafuta kusimama na mimi.
Kuna watu wameitwa na wametiwa mafuta kusimama na mimi.
Ninawaita katika jina la Yesu.
Ninawaita katika jina la Yesu.
Ninakutana nao kwa wakati sahihi na wanatimiza wajibu wao.
Ninakutana nao kwa wakati sahihi na wanatimiza wajibu wao.
In the name of Jesus.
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 Hallelujah.
Amen.
Brothers and sisters, rejoice kuhusu maono aliyokupa Mungu.
Amen.
Be excited kwa ndoto ulizonazo, kwa sababu you know I will never walk alone.
I will never walk alone.
Hallelujah.
Amen.
You will never walk alone.
Oh yeah.
Kuna watu they are called and anointed to go with you.
Amen.
You see, kwa watu ambao tunataka kufanya vitu vikubwa na maisha yetu, hizi ni habari za kutu excite.
Oh yeah.
Kwa sababu wakati mwingi stress zinakuaga, nani atanisaidia? Nataka kuanza hiki kitu, nani atasimama na mimi? Kawauliza wafanyabiashara wengi, stress ni mtu wa kuwasaidia. This person kwa sababu ameitwa na kutiwa mafuta na Mungu, hata usipokuwekwa wewe, anaweza kubaki yeye, alafu ikawa ni kana kwamba wewe ulikuweko. Kwa sababu upako ule ule unaokuwezesha wewe kuwa na matokeo ndio uko juu yake kumfanya kuwa na matokeo.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Oh yeah. Oh yeah.
Ukiwa ni msaidizi mahali, mwamini Mungu kwa huu upako.
Amen.
Watu wa Mungu, usaidizi ni upako kabisa, kwamba Bwana umeniweka chini ya huyu mtu, umeniamini kwenye hii nafasi ya kumsaidia huyu mtu. Give me the grace to be the best. To be the best. Nimsaidie vizuri huyu mtu. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Yeah. So this is exciting me. So nachokwambia ni nini? Maono yako hayatafia ndani yako kwa sababu ulikosa watu wa kukusaidia.
Amen.
Yatatokea, yatamanifest kwa ukamilifu kwa sababu Mungu atakupa watu waliowaita na kuwatia mafuta kukusaidia. In the name of Jesus. Hawa watu kwa nini lazima wawe ni skilled people? Kwa sababu mtu ambaye ana skills, mtu ambaye ana ujuzi, anaweza kukusaidia ndani ya muda mchache ukafanikisha mambo mengi kuliko kundi kubwa la watu wasiokuwa na ujuzi. Ukiwa unaomba, be specific. Mwambie Baba, naomba watu uliowaita kwa ajili yangu, uliowatia mafuta kwa ajili yangu, ninaomba unipe watu Ambao wana ujuzi unaohitajika au wako tayari kujifunza ujuzi unaohitajika ili wawe wasaidizi wazuri kwenye maisha yangu. Anaweza kuja mtu mmoja hivi akafanya vitu ambavyo watu 10 ambao umekuwa nao wanakusaidia kwenye jambo wameshindwa kwa muda mrefu sana. Anakuja na mtu huyo anakuwa kama vile ana akili za AI, kumbe sio AI, ni divine intelligence.
Oh yeah. Wow.
Kuna AI afu kuna DI, kuna divine intelligence.
Oh yeah.
Afu vitu vya mambo ya ajabu bwana, unaweza kumuona mtu hivi, mbona kama yupo tu kawaida kawaida hivi. Kawaida, mpe assignment uone. Mpe assignment uone. You would be shocked. Amazing. Praise the Lord.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Now, Oladia bakashka palagata. Believe me, Mungu akikupa upako wa kuwa msaidizi, watu wanajisikia raha kufanya kazi na wewe. Wakati mwingine ukiona watu wanafanya kazi na wewe kidogo wamekufukuza, wamefanya kazi na wewe kidogo wanabadilisha, wanapata mtu mwingine. Acha tu kusema ni roho ya kukataliwa. Inawezekana hauna upako wa kuwa msaidizi mzuri, hauna uwezo, hauna skills za kuwa msaidizi mzuri, kwa sababu believe me, kuna uhitaji mkubwa sana wa wasaidizi. Hakuna mtu atapata msaidizi mzuri afa akamtupa tu kirahisi. Actually watu wana fight kutafuta wasaidizi wazuri. Watu wana fight kupata waajiriwa wazuri. So ukiona hivi they are not paying attention, inawezekana bado haujakuwa kwenye uwezo wako wa kudeliver matokeo kwa namna ya upekee. Hakuna mtu anataka kumpoteza mtu mzuri, kwa sababu watu wazuri ni wachache. Kwa sababu sometimes atasema hawaoni uzuri nilionao, hawaoni upekee. Unauona tu wewe peke yako. Tatizo hilo. Sema yani kweli nyie hamna bahati, mnanifukuza mimi, unaenda mahali pengine, mnanifukuza mimi. They can't see my, no, maybe it is not there. Inaweza ikawa you are seeing it in the spirit, but in the physical it is not there. Sasa kikiwa in the spirit kinatusaidia nini? Hallelujah.
Amen.
Yeah. Yeah. Inahitajika upako kuweza kuwa msaidizi mzuri na uwezo pia. Kwa mara ya kwanza Mungu anapomwongelea mke kwenye maandiko anamuita msaidizi. Think about that. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, si ndio? Anasema si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Cheo cha kwanza ambacho Mungu anamtambua mke kwa hicho ni cheo cha usaidizi, ni nafasi ya usaidizi, ni kazi, assignment ya usaidizi. Hakusema nitamfanyia mpenzi wa kufanana naye. Hakusema nitamfanyia mpenzi wa kufanana naye. Hakusema nitamfanyia rafiki wa kufanana naye. Huyu mke anatakiwa kuwa mpenzi, anatakiwa kuwa rafiki, anatakiwa kuwa hayo yote, lakini hakuitwa kwa hayo. Aliitwa kwa usaidizi. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa kuna mke anaolewa, alafu kitu pekee ambacho hawezi kufanya ni kusaidia. Yaani anachotambuliwa nacho cha kwanza ndo hawezi. Anaweza mengine yote. Ni mpenzi mzuri sana, ni rafiki mzuri sana, lakini ikija kwenye kusaidia vitu practical, amna. Ana nguvu tu hivi za kuwa na mchango wa kihisia, emotional, kukufanya mwanaume ujisikie hallelujah, you know, all those beautiful stuffs. Hivi unajua kuna wake ukiwaondolea kitanda hawana platform nyingine. Yaani avenue yao pekee ya kumanifest kitanda. Because unakutana na waume wengi, lawama zao ni kwamba huyu mke yani hauwezi kumpa kitu na ukarelax kwamba kitafanyika vizuri. Hana nguvu ya kuzalisha. Unajua ukikosa huu upako ndio ile mume wako anakuambia nataka kufanya kitu fulani, alafu cha kwanza unaanza kumuonyesha jinsi ambavyo haiwezekani. You know that, right?
Yeah.
It's a possibility. Yani ni kama vile una upako kinyume cha upako unaohitaji. Kila mume wako akishia na jambo hivi, macho yako cha kwanza yanachoona ni namna ambavyo haliwezekani. Unacheka kwanza, unaambia mume wangu Mungu tu atatusaidia. Lakini umeanza kunia makuu sana. Ambia hili haliwezekani. Sijui nani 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 nani. Discouragement ya kwanza anaipata kwa mke wake. Macho ya msaidizi mwenye upako yanaona possibilities. Yanaongea possibilities. Yaani hata kama alikuwa amekuja hivi afa na wasiwasi wasiwasi fulani hivi kama linawezekana haliwezekani, akiliweka mezani hivi. Na sio kwamba unaongea tu ili kumtia moyo. Unajua kuna kumwambia mtu inawezekana kwa sababu unamtia moyo. Na kuna kumwambia inawezekana kwa sababu macho yako ya upako kama mke, kama msaidizi yanaona linawezekana.
Oh yeah.
Now, ladies and women, you know how to pray for yourselves. It's an anointing. Ukishaanza kuwaza kwamba it is an anointing, kwa sababu being a wife is an office, right? Na kila ofisi ina upako wake. It's an anointing kabisa. Unaweza ukapokea upako wa kuwa msaidizi as a wife. Alafu hivi mambo ambayo yanaonekana ni magumu yakiletwa tu mezani hivi kwenye meza yenu ya mjadala, wewe na mume wako, ukikaa hivi ukiangalia hivi, you see possibilities. Ukienda kuomba, kumuuliza Bwana, you're praying about it. Eh? Like your babe anataka kufanya vitu fulani, then anasema I've been thinking about doing this, nafikiria kufanya hiki na hiki, naambia oh, all right. Kama vile ambavyo nimesema mwanzoni, anakuamini kuambia can we pray about it. Upako wako wewe kama msaidizi ukiwa functional, unakuwa na jicho ambalo linaona. Unaambia tu babe, I think we should not do this. Why? 1 2 3. We should do this. Why? 1 2 3. Ninachojaribu kusema ni kwamba kuna upande wa kiroho wa nafasi ya mke, kwa maana ya there is an anointing for it. Sio tu kawaida kama wapagani. No, we are children of God. We are born of him. Hallelujah. Naona hivi tunavyofanya kazi, tunapambana, tunafanya nini? Hatuhitaji kuoa mke tena ambaye ni mzigo tena. Eti hivi unaoaje mke afu anakuwa mzigo tena? Si bora usingeoa. Yaani una mizigo tayari kabla hujaoa. Alafu ukaenda kuongeza mzigo na umeulipia kitu kinaitwa mahari na ukaufanyia sherehe ili kuuleta kwenye maisha yako. Alafu baadaye kidogo unagundua, nimejitwika mzigo. God forbid. In the name of Jesus. Sema nakataa.
Nakataa.
Yesu. Ila sasa ndo maana ni vizuri kuwaweka kwenye majaribio. Wewe unajaribu tu kama nanena kwa lugha. Leo kwenye majaribio tu vitu tu twa kawaida hivi. Kila siku anafeli, kila siku anafeli, hawezi kufanya. Sasa hilo si tatizo hilo. Huo ni mlipuko unaenda kutokea muda si mrefu. Najua naongea kama vile kitu ambacho kina sound kama ndoto hivi, kwa sababu uhalisia wa maisha ya mtaa na culture zetu zinakataa, lakini sisi watu wa culture peke yake, sisi ni watu wa neno la Mungu. Kama kweli anakuja na anaitwa msaidizi, si kwamba sasa baada ya kuwa amekuja mambo yanatakiwa kuwa yana make sense, yanatakiwa kuwa rahisi, yanatakiwa kuwezekana. Kama nilikuwa napiga hatua 10 peke yangu, wawili tunatakiwa tuweze kupiga hatua nyingi zaidi, au vipi wazee wenzangu? Yeah. Mimi sio mzigo bana. Hallelujah. Okay. Matendo 18 mstari wa 9 na wa 10. Hapa nataka niongelee hii session, nataka niongelee mtu wako wa vita. Mtu wako wa vita. I'm glad kwamba Mungu anazungumza na sisi kwenye hii ibada. Praise the Lord.
Matendo 18 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono ya usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
Kama tutakuwa na nguvu hapa mjini na kwenye hili taifa, ni lazima kama wana wa Mungu tujifunze sana kufanya networking. Very important. Networking ya kiroho na kimwili, kimaisha hivi. Kwa maana ya networking kwenye mambo ya kiroho na kwenye mambo ya maisha. Hakuna mtu anaweza kuinuka peke yake. Ubora wa network yako unaamua sana nguvu zako sana. Vita za maisha ni nyingi. Tunapigana na mashetani, tunapigana na wanadamu, tunapigana na hali, tunapigana na vitu vingi sana. You really need a network of your fellow soldiers, your brothers and sisters ambao wako upande wako, ambao kwa moyo wa dhati kabisa wanaweza kuichukua vita yako na kuifanya kuwa ya kwao, na wewe ukazichukua vita zao kuzifanya kuwa za kwako. Tusipojifunza huu utamaduni wa kubebeana mizigo na kufight for each other, maisha yataendelea kuonekana ni mlima usioweza kubebeka. It's very important tuelewe the reason why Mungu anatuleta pamoja ni ili Intentionally, kimakusudi kabisa, tuweze kujenga networking kwenye mambo ya kiroho, alafu kwenye mambo ya practicals za maisha.
Amen.
Si ndio watumishi wa Mungu?
Amen.
It's very important.
Amen.
Watu ndio ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Mtume Paul anaambiwa, Mungu anasema usiogope kuhubiri. Anamwambia usiogope kwa sababu kuna mambo mengi ya kutisha. Watu wanatafuta uhai wake, wanataka kumuua. Na sababu ambayo Mungu anampa, anasema hivi, kwanza mimi niko pamoja na wewe. Very important. Kwenye safari yako ya maisha lazima uhakikishe God factor iko settled.
Amen.
Like God is with me. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Mungu anampa sababu ya pili. Anasema nina watu wengi kwenye huu mji.
Oh yeah. Wow.
Nadhani ungeniambia tu kwamba uko na mimi ingetosha. Ila Mungu anamwambia nina watu wengi katika huu mji. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wengi maana yake nina mikono mingi. Kwa sababu hao watu ndio mikono yangu. Hao watu ndio vinywa vyangu. Hao watu ndio wajumbe wangu.
Amen.
In other words, Mungu anamhakikishia Mtume Paulo, anasema as long as niko na wewe na nina watu wengi kwenye huu mji, maanake nina njia nyingi za kukusaidia.
Amen.
Watu wengi wa Mungu ni njia nyingi za Mungu, kwa sababu watu ndio njia za Mungu.
Wow. Amen.
So ukizungukwa na watu wengi wa Mungu, maanake umezungukwa na njia nyingi za Mungu za kukusaidia.
Amen.
Ndio maana you should never be worried. Kwenye huu mji ulioko wewe, Mungu anasema ana watu wengi hapa. Najua unahitaji support, najua unahitaji watu wa kusimama na wewe. Anza kwa kuamini ambacho Bwana anasema. Anasema nina watu wengi kwenye huu mji. Are you hearing what God is saying?
Amen.
In this city that you are planted in, he has plenty.
Amen.
Plenty. He has many, many people. I love this.
Wow.
And now I'm thinking, okay, Mungu ana watu wengi katika huu mji kwa ajili yangu. Why would I be afraid? Usipojifunza kuwaza kama Mungu, utakuwa conscious sana na nani aliye kinyume chako, ukasahau nani aliye upande wako.
Oh yeah.
Mungu anamwambia Mtume Paulo, anasema niko pamoja na wewe, lakini usiogope kwa sababu pia nina watu wengi kwenye huu mji. Sema Mungu ana watu wengi kwenye huu mji, kwenye hili taifa, kwenye hiki kizazi.
Mungu ana watu wengi kwenye huu mji, kwenye hili taifa, kwenye hiki kizazi.
Mungu ana watu wengi kwa ajili yangu.
Mungu ana watu wengi kwa ajili yangu.
Hasemi tu nina watu, na watu wengi. Maanake sitakiwi kuwa na upungufu wa wasaidizi wa hatima, kwa sababu Mungu ameshajigamba kwamba ana watu wengi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anaanza maombi ya kusema, Baba, nikutanishe na watu wako wengi ulionao ambao ni muhimu kwenye safari yangu ya hatima. Hatuhitaji tu watu wa Mungu, tunahitaji watu wa Mungu walio sahihi kwenye safari yetu ya hatima.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akaja hivi na asiwe na kitu chochote cha kufanya kwa sababu hajatumwa kwako. Lakini kuna mtu hivi akija, yani ni kama Mungu amemwaya huku ndani just for you. Anakuja hivi anaanza kufanya mabadiliko mengi sana kwenye safari yako ya maisha. Ni kama tu kanisani hapa, we know watu ambao tangu walipokuja na kuchukua nafasi zao za uwajibikaji, a lot of things changed.
Oh yeah.
Right?
Oh yeah.
Yeah. They are wired to do that. They are wired for that. Praise the Lord. Now, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Efeso sura 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sio kushindana kwangu.
Wow.
Kushindana kwetu. Mtume Paulo anaongelea vita ya kiroho na hasemi kushindana kwangu si juu ya damu na nyama. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, kwa sababu inapokuja kwenye vita ya kiroho, heri mtu yule aliye na watu wanaosimama upande wake kupigana pamoja kuliko mtu anayepigana peke yake.
Amen.
Kushindana kwetu. Kwa ukiona mwenzako ameingia kwenye mashindano, sio mashindano yake, ni mashindano yetu. Mzigo wake unaanza kuwa ni mzigo wako.
Amen.
Unaingia kwenye maombi kwa niaba yake, unaanza kupush kwa niaba yake.
Amen.
Akiona hivyo kuhusu wewe, the same. Maandiko anasema tukichukuliana mizigo yetu. I am a soldier together with you.
Amen.
We fight together.
Amen.
Interesting. Kwenye maelezo ya hii sura ya 6 anavyosema tuvae silaha zote za Mungu tupate kushindana na yule mwovu, ameeleza silaha zote pale zinahusu kukulinda huku mbele. Hamna silaha ya kukulinda nyuma hata moja.
Inawezekana ni kwa sababu huku nyuma wanatakiwa wakulinde askari wenzako. Wale ambao wamesema kushindana kwetu. Kwa sababu wanaenda na wewe, so you don't need to be worried nini kinakuja nyuma yangu, kwa sababu ninajua kinachokuja nyuma yangu ni askari wenzangu. Pai kalagaba. My fellow soldiers.
Oh yeah.
Inaanza na wewe kuwa mtu huyo kwa wenzako. Lazima kuushinda huo ubinafsi, kuondoka mahali pa maombi yangu. Kila ukiomba is about you. No, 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 no. Unaanza kuomba kwa ajili ya mwenzako. Inakuja hatua ya pili, can we pray together? Leo tunaombea mambo yako, kesho tunaombea mambo yangu, kesho tunaombea mambo ya rafiki yetu mwingine. You see, that way tunapotembea kwenye huo umoja, there is no way adui anaweza akashinda kwenye maisha yetu. There is no way. The reason tunakuwa defeated ni kwa sababu tumechagua kuwa lone soldiers. Tunatembea peke yetu. Tunatembea peke yetu. Sijui kama umewahi kukabiliana na vita ambayo hata ukikaa hivi ukianza kuomba maombi hayatembei. Yaani unasema hivi, uko kwenye mfungo, ila jinsi ambavyo mambo ni tight. You know what to do. Cha kufanya unajua ni kuomba. Ukaamua nafunga. Haya, muda wa kuomba umefika. Uko tu pale unasema Uelewi, yani unaabudu haviabudiki. Unasema nianze kuseta haviseteki. Yani ni kama kila unavyotaka kufanya vita ni kama vita inafanya vita na wewe. You can't. You know, at times like that unahitaji mtu ambaye hana hiyo pressure ulionayo wewe. Kwa sababu kinachokuzonga wewe ni ile pressure. Uzuri wa kuwa na prayer partners ni kwamba wana feel burden ulionayo, lakini haiko kwenye mabega yao moja kwa moja. So wao they can pray. Wanaweza wakaomba, wanaweza wakafanya vita ya kiroho because they are not alone.
Wow.
I mean, because they are with you. You are not alone. Unawaita watu waje waombe pamoja na wewe. It's very important kujua hakuna mtu mwenye nguvu ya kuweza kujipigania peke yake. Bwana Yesu mwenyewe mambo yalipokuwa tight kabisa Getsemani kule hakwenda kuomba peke yake. Kuna nyakati zinakuja hivi bro, peke yako hivi utoboi. Maandiko yenyewe yanasema heri mtu ambaye siku ile itakapokuja hata kutwa peke yake. Na unaona kabisa hivi Yesu anawaambia, oya, kwa nini hamuombi wazee? Ombeni, mmeshindwa kuomba na mimi hata lisali moja. Yesu anaenda kuwaambia wanafunzi wake, jamani ombeni, mmeshindwa kuomba na mimi hata lisali moja kweli? Anarudi mara ya pili. Anarudi mara ya tatu. Why? Because at this moment I need this my people. It's unfortunate kwamba walishindwa kuomba, lakini the need was there. Sema nitapatikana ninapohitajika kwa ajili ya wenzangu,
Nitapatikana ninapohitajika kwa ajili ya wenzangu.
na wao wapatikane kwa ajili yako. Hallelujah. So what we are doing is, hatui tu Wakristo, tunakuwa ni Wakristo askari. Tunaweza tukapigana vita zetu pamoja. Brothers and sisters, normalize kuomba pamoja. Normalize kuwa na mifungo ya pamoja. Normalize kuwa na mikesha ya pamoja. Wewe na mwanao mnasema tu leo tukeshe. Kwa nini? Kwa sababu kuna issue ya kuitindua hapa. Lazima tuipige hii kitu. Kumbuka, inapokuja kwenye vita ya kiroho sio kushindana kwangu. Ni nini? Kushindana kwetu.
Hallelujah.
Praise the Lord. So unahitaji watu wa kushindana nao. Sio kushindana nao kwa maana ya unahitaji watu wa kushindana pamoja nao. Maana nimetoa unabii hapa sijaelewa tena kwamba nimekutabiria watu wa kushindana nao, wa kushindana pamoja nao, watakuwa kwa upande wako kwenye hayo mashindano. Hallelujah. Hallelujah. Sema I am not alone.
I am not alone.
One more time.
I am not alone.
One more time.
I am not alone.
No, I have two or three things hivi vya kukuonesha zaidi, alafu tupate muda wa kuomba. Are we going good so far?
Oh yeah.
Yeah. It's very strange. Unakuta mtu hivi anaenda kwenye ndoa hivi, Afu ukimuuliza vitu very basic, yani hamna anachojua, unajua. Anajua tu kwamba ndoa ni mzigo. Ndoa ni majukumu. Hilo la majukumu hilo ndio nini? They don't know that. Sasa unajua ni bora hivi mwanaume ndio anawaza hivyo. Alafu anaoa ndo anagundua, ah, kumbe ni zaidi ya pambo, si ndio? Kuliko mke awe anawaza kwamba yeye ni pambo. Kwa hiyo kenye kanachowaza ni kuoga, kuvaa, kanawahi kuoga, yani kanajipamba ni kila saa, mie ni pambo la nyumba. We haya. Bwana asifiwe. Okay, so tuendelee hivi vitu viwili vitatu tumalize, alafu tupate time ya kuomba kidogo, si ndio? Sasa vimebaki viwili sasa. Hicho tayari nimeshakipiga hicho. Kuna kitu nilianza kuzungumza pale mwanzoni nikakwambia think of it this way. Utagundua kwamba watu wengi ambao wapo kwenye maisha yako kama marafiki, ambao wanayafaa maisha yako ni watu ambao mara nyingi hukuwapambania kuwatafuta. Wapo tu hapo, ukute labda ni kwa sababu mlisoma pamoja au mlikuwa fellowship pamoja au mmejikuta tu mpo kanisani pamoja. So yale mazingira yenu ya pamoja yamewafanya tu mmejikuta mmekuwa ni marafiki. Lakini wakati mwingine unaangalia hao watu ulionao sasa, alafu unagundua bado maisha yako yanadai aina fulani ya watu ambao hauna, wanaotakiwa kuja kufanya vitu fulani fulani, wakusaidie kwenye maeneo fulani fulani. So akili nataka sasa ianze kukudai uangalie nje kule kwa walioko ambao sio rafiki zako, uidentify ni aina gani ya mtu unamhitaji kwenye maisha yako, anakuja kufanya kitu gani. After you have identified them, nataka nikuhakikishie kwa experience ndogo ya kupractice hili jambo, nimejithibitishia kwamba ukimtaka mtu leo ambaye hayupo kwenye maisha yako na ukapita njia sahihi na kufanya vitu sahihi, unaweza ukampata huyo mtu.
Oh yeah. Oh yeah.
Are you hearing what I'm saying?
Oh yes.
Whoever is not in your life today and should be in your life today, if you know and do the needful, you can have those people.
Oh yeah.
Kwa sababu mara nyingi utaona kwamba unahitaji watu usio nao. Kwa lazima kimakusudi uanze kuwatafuta. Lazima ujue namna ya kuhunt relationships, kubuild relationships mpya. Kuna watu utawapata kwa kukamia, kwa kukusudia kabisa kwamba yule namhitaji kwenye maisha yangu. Kwa swali linabaki tu, nifanye nini ili kumpata? Napitaje pitaje ili kumpata? Tunakuwa wepesi sana wa kuyakatia tamaa mahusiano ya kimkakati ambayo tunayahitaji. Ndio maana hatuwapati watu ambao tunawahitaji kwenye safari zetu za maisha. Lakini believe me, ni watu wachache sana ambao ni kweli hawafikiki. Watu wengi sana wanafikika.
Oh yeah.
Unahitaji tu kujua nini cha kufanya, alafu ujipe muda, alafu uipursue hiyo njia. Kwenye maisha yangu haya madogo nimejionea kwamba watu ambao walikuwa ni ndoto tu za ndani huku, kwamba nahitaji mtu wa hii namna hii, mtu wa namna hii, kwa sababu ya hivi vitu ambavyo nataka nishare na wewe, I got them. Ndio maana nimefika mahali ambapo I'm not so much afraid juu ya nani sina leo, kwa sababu I know what to do to get people.
Oh yeah. Oh yeah.
And I want to show you a few. Is that okay?
Yes.
Yeah. Yeah. Kama hayupo, anaweza kupatikana.
Amen.
That's what I'm saying.
Amen.
Kuna mtu unahitaji mtu wa kukuongoza kwenye jambo fulani. Kuna mtu unahitaji mentor kwenye jambo fulani. Unajua kabisa without a mentor hii safari itakuwa ni ngumu sana. Naweza hata nisitoboe. Believe me, unaweza kuwapata. That should give you the hope that you need, right?
Amen.
Yohana sura ya 17. Hatutasoma ya maandiko, nataka tu nikutajie uyaandike kwa ajili ya reference. Yohana sura ya 17 mstari wa 9, mstari wa 20, sorry, mstari wa 9, mstari wa 10 na mstari wa 24. Yohana sura ya 17 mstari wa 9, wa 10 na wa 24. Yohana sura ya 17 Utamsikia Bwana Yesu kuna maneno anayoongea kwa kujirudia rudia. Anasema, Baba, watu hao ulionipa. Anao na anahesabu amewapata kwa sababu alipewa na Bwana. I wonder ni watu wangapi unao na kila unapowaona unamwambia tu, Baba, asante kwa ajili ya watu hawa ulionipa. Ukiacha hao ulionao, kuna wale ambao unaweza kumwamini Mungu akakupatia. Bwana Yesu anasema watu hawa ulionipa. Anakiri kwamba anao kwa sababu alipewa.
Amen.
So Mungu anaweza kukupa watu.
Amen.
Are you hearing me, watu wa Mungu?
Amen.
Anaweza kukupa watu. He's saying watu hawa ulionipa. God can give you people. Remember, tumetoka kusoma kwenye Matendo. Anasema nina watu wengi kwenye huu mji.
Amen.
Is this sura ya 18? Ni sura ya 18, right?
Yeah.
Yeah, tumetoka kusoma kwenye Matendo sura ya 18, anasema nina watu wengi katika huu mji.
Yeah.
Katika wale wengi alionao anaweza kukupa. Bwana Yesu anasema hivi, hao ulionipa, hao ulionipa. Anarudia tena, anarudia tena. Anasema ninao kwenye maisha yangu, lakini sikuwapata kwa jitihada zangu.
Oh yeah.
Sikuwapata kwa sababu yangu peke yake. I know you brought these people to me. Najua ni wewe ulinipa hawa watu.
Amen.
Mungu akupe watu ambao utajua kabisa kwamba ni yeye amekupa.
Amen.
Kuna watu unawaona hivi unasema no, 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 hii haiwezi tu kuwa coincidence. Mchango walionao kwenye maisha yako, input ambayo wameileta, you are like no, this cannot be just coincidence. This is divine. It's the reason Mungu ametupa hili somo leo. Ni siku ya pili tunajifunza hili somo online. Ni kwa sababu Mungu anataka akuletee watu hivi ambao unaangalia hivi unasema lakini huyu naye nilimpataje huyu? Believe me. Kuna mtu anaweza akakupigia simu hivi. Unasema nyie, mimi napigiwa simu na huyu. Yani how did we get here? Kwa sababu ni mtu ambaye kwa kawaida alitakiwa kuwa mbali, yani gap la wewe na yeye ni kubwa sana. Lakini eti ni mtu wako kabisa hivi eti. Think about it. Tunazoea sana, ndio shida. Kuna watu watutakiwa kuzoea kuwa nao. Kila wakati walitakiwa watukumbushe kwamba Mungu ni mwema sana. Ametupenda kiasi cha kutupa aina hii ya watu. Kuna mtu hivi ili aonekane appointment, yani nakwambia, kuna mtu hivi ili umuone ni appointment, lakini wewe ni mtu wako hivi anaweza tu akakutumia random text akwambia wewe ni aje. Ni mtu wako yani unaelewa? Ni mtu wako yani. Ila kuna watu mpaka wamfikie hivi. Appointment upon appointment. Ila ni mwanao hivi anaweza tu akakupigia simu kusema, aisee unaendeleaje, ni muda mrefu, vipi bwana? Watu hao ulionipa. Mungu akupe hiyo phrase kwenye maombi yako.
Amen.
Na unajua Bwana Yesu alikuwa anaongea haya maneno akiwa kwenye maombi. So alikuwa anaongea na Baba kwenye maombi. Anarejea watu alionao kwenye maisha, anasema Baba, hawa ni watu ulionipa. Imagine unakuwa na watu ambao wanakupa sababu ya kutokea mbele za Mungu.
Amen.
Kusema kai, Mungu ulinipenda sana. Umenipa na huyu, umenipa na huyu. Alafu kuna Adamu na Hawa. Adamu anasema ni yule mke uliyenipa. Adamu alipoletewa mara ya kwanza alisema nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu. Sasa anaanza kusema ni yule mwanamke uliyenipa. Praise the Lord.
Amen.
Think about it. Isn't that powerful? No, no. This is Jesus in prayer. Hivi una watu ambao wanakufanyaga uingie kwenye maombi na hauendi kuzungumza na Mungu kuhusu sijui nini. No, unaenda kuzungumza na Mungu kuhusu hao watu. Like, ila Mungu wewe ni mzuri sana. Hivi Mungu ulikuwa unawaza nini mpaka ukanipa huyo mtu? Kwa sababu huyu mtu hata ningepambana kiasi gani nisingeweza kumpata.
Wow.
Nisingeweza kumpata.
Wow.
Kuna watu ambao unaona ni saizi yako. Unasema nakushukuru Bwana kwa ajili ya Huyu. Ila kuna watu hivi unasema Yesu wangu, thank you. May God give you those people. No, it's a prayer I'm praying from my heart. Mungu akupe watu wa namna hiyo. Mungu akupe watu ambao utakuwa unamshukuru kwa ajili yao. Akupe watu ambao utakuwa unamshukuru kwa ajili yao. Mungu akupe watu ambao utakuwa unamshukuru kwa ajili yao. In the name of Jesus. Hallelujah. Moja ya mkakati wa kuwapata hawa watu ni kuomba. Bwana Yesu kabla hajawapata hawa wanaosema Baba hao ulionipa, alikesha usiku mzima anaomba. Usiku mzima. Akatoka kwenye maombi ndo akaenda akawachagua, wewe nifuate, wewe nifuate. From a place of prayer. From a place of prayer. Mahali pako pa maombi Mungu atasema na wewe ni nani wa kuambatana naye. Atakuonesha nani wa kuambatana naye. Mahali pako pa maombi utawaona, utajua kwamba huyu ni yeye, huyu ni yeye, huyu ni yeye. In the name of Jesus. May your eyes open when you pray. May your eyes open when you pray. Brothers and sisters, naposema mahali pako pa maombi sio tu yale utakayoenda kuyaomba baadaye, hata haya ninayokuombea. May God give you right people in the name of Jesus.
Amen.
May God connect you with right people in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's the reason we're going to have like 10 minutes hivi za kuomba. Praying. Praying. Hallelujah. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunakiona kutoka kwa Bwana Yesu which is very important. Kuwatunza watu ambao Mungu anakupa. Kuwatunza watu ambao Mungu amekupa. Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Wewe ni mzuri kiasi gani kwenye kutunza mahusiano? Usiwe na haraka kulijibu hili swali. Take your time. Wewe ni mzuri kiasi gani kwenye kutunza mahusiano? Nikikwambia leo uniambie marafiki ambao umekuwa nao kwa muda mrefu sana, utanitajia ambao umekuwa nao kwa miaka mingapi? Una marafiki ambao umekuwa nao kwa muda mrefu au marafiki zako wote ni wa miezi? Marafiki wana miezi 6, mkongwe sana na miaka 2. Hauna marafiki wa zamani, walikuwaga marafiki zako. Yaani ukikaaga hivyo unasemaga da, yule alikuwaga mwanangu, yule alikuwaga rafiki yangu, alikuwaga mshikaji wangu, lakini leo hawapo. Why? Why? Watu wengi tuna mapungufu kwenye kutunza mahusiano. Hatujui namna ya kutunza mahusiano. Na wengine utakuta una watu lakini hao watu wapo kwa sababu wao ndo wamebeba mzigo wa kutunza mahusiano yenu. Yaani jinsi ambavyo wewe haujaligi kiasi kwamba na wao kama wangekuwa hawajali kama wewe usingekuwa nao. Ni kitu kibaya sana. Lazima ujifunze kuheshimu na kutunza mahusiano mazuri ambayo Mungu anakupa. Watu ambao Mungu anakuletea, anaweza kukuletea kwa muujiza, lakini hata watunza kwa muujiza. Ni wajibu wako kuwa na akili ya kujua namna ya kuwatunza watu ambao Mungu anakupa. A miracle can bring them. They are not kept by it. Watu wa Mungu, kutunza mahusiano sio muujiza. Kama tu ambavyo maombi yanaweza yakakupa mume na mke, lakini kutunza huyo mume na mke inahitaji akili, inahitaji makusudio. Yani ni kitu kabisa intentional kabisa. You need the wisdom for it. Hallelujah. Are you hearing what I'm saying? Kwa sababu changamoto ni kwamba if you're not careful utajikuta kila wakati umezungukwa na watu wapya. Alafu haiwezi kuwa kweli kwamba watu ndo wana matatizo kila wakati. Wamekuja watu ambao ni wema kabisa, lakini hawajaweza kukaa kwa sababu you don't have the wisdom to keep people. Either una hali ya kutokujali. Kuna watu hawathamini kabisa watu ambao Mungu anawaletea. So whether upo haupo, it's okay. No, it is not okay. Ndio maana Mungu aliwaleta. Ingekuwa okay, Mungu asingewaleta.
Aliwaleta kwa sababu wana nafasi ya muhimu kwenye maisha yako. Keep those relationships intentionally kabisa. Inaweza kuwa shida ya kitabia. Kuna watu hawawezi kukeep mahusiano, hawawezi kukeep watu kwa sababu ya mapungufu ya kitabia. Ni mtu ambaye huwezi kukaa na siri wewe. Ukijua tu kitu cha mtu kishafika mbingu za saba, yani unakipaisha. Una mdomo sana. Kuna watu wana mdomo sana, yani hivi, yani kuna vitabia fulani hivi. Mtu anajisikia tu comfortable kukaa na wewe dakika 10, 15, nusu saa. Ikiwa zaidi ya hapo anaanza kuona unamlemea kwa sababu ya hiyo tabia. No, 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 no. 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 Watu hawataki kuvumilia kuwa na wewe, wanatakiwa kufurahia kuwa na wewe. Isn't that powerful? Yeah. Now it takes wisdom. It takes wisdom. Sikia ambacho Bwana Yesu anasema kwenye Yohana 18 mstari wa 9. Yohana 18 mstari wa 9. Anasema, ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. What? Niangalizie 17 mstari wa 2.
17 mstari wa 2
Bwana Yesu anasema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. This is Jesus talking. Anasema wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Ni wangapi? Ni wangapi tuna ujasiri wa kuongea kama Bwana Yesu? Kusema wale ulionipa sijampoteza hata mmoja. Wengine hapa tutasema sijamlinda hata mmoja. Kwa sababu kila anayekuletea Bwana unapoteza. I love hii boldness of statement ambayo Bwana Yesu anaitoa hapa. Anasema hivi, wale ulionipa. Na anaongea mbele za Mungu. Anasema sijampoteza hata mmoja. Na I hope najua huu ni kuelekea mwisho wa safari yake. Maanake anatoa account. You didn't get that. It's very important you get that. Huu ni mwisho wa safari ya Bwana Yesu. Na anatoa hesabu juu ya mahusiano, juu ya watu ambao Mungu alimpa. Mungu anakutarajia kwamba utawajibika kutoa hesabu. Nilikupa huyu, nikakupa connection hii, nikakupa rafiki huyu, nikakupa. What did you do with those relationships? Bwana Yesu hapa anatoa ni hesabu. Sura nzima ya 17 kuja sura ya 18 anaongelea watu ambao Mungu alimpa kwenye maombi. Naelekea mwishoni, na hii ndio hesabu ya watu ulionipa. Anasema wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja. 17 mstari wa pili.
anasema kama vile
Mstari wa 12, sorry, 17 12.
mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza,
This is Jesus. Anasema niliwalinda kwa jina lako nikawatunza,
wala hapana mmojawapo wao aliyepotea.
wala hapana mmoja wao aliyepotea. You see, this is Jesus. Anasema niliwalinda nikawatunza, hajapotea hata mmoja. Ni kazi yako kimakusudi kuwalinda, kuwatunza, asipotee hata mmoja. Again, remember, muujiza unaweza ukakuletea mtu ukampata kimiujiza. Mungu amekuletea, haukumhangaikia, haukufanya jitihada za makusudi zozote kutunza hayo mahusiano. Unahitaji kuwa very intentional. Inahitajika hekima na makusudio. Sema nitawatunza watu wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitawatunza watu wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Quickly, njia mbili za muhimu sana za kuwatunza, njia tatu za kuwatunza watu wako. Namba moja ni kwa maombi, si ndio?
Amen.
Kama maombi yanaweza yakakupa mtu, maana yake maombi pia yanaweza yakakutunzia mtu.
Amen.
Tumeona kwamba Bwana Yesu ili awapate watu wake ilibidi aombe. So maombi yanakuletea, lakini pia yanakutunza. Hawaondolewi kwako unaowaombea.
Amen.
Did you hear that?
Amen.
Hawaondolewi kwako unaowaombea. Ukiwa na time ya kuintercede mahali pako pa maombi, unawaombea watu wako, adui hata waiba.
Amen. Wow.
Ukiwaacha bila maombi, umewaacha bila kifuniko, umewaacha bila ulinzi. Adui anaweza akaingia hivi akawatawanya with ease. So number one is prayer. Number two ni kuwepo kwenye shida ya watu.
Bwana Yesu aliwatunza watu wake kwa kuwepo kwenye masuala ya maisha yao. Luka sura ya 4 mstari wa 38 mpaka 39, tutasoma kwa sababu ya wakati. Luka sura ya 4 mstari wa 38 mpaka 39, maandiko yanatuambia mkwe wa Petro alipoumwa, Bwana alisafiri kwenda nyumbani kwa Petro akamponya yule mama. He took his time. Why? Kuna mtu wa mtu wangu anaumwa. Jifunze kuwepo kwenye maswala magumu ya maisha ya watu. Wanapopitia nyakati ngumu, ambatana nao. Be there. You keep relationship kwa namna hiyo, kwa sababu watu hawasahau nani alikuwa nao nyakati ngumu.
Oh yeah.
Wanaona umaana wa kuwa na huyo mtu. Number 3 of how to keep relationship. Tunajifunza mfano kutoka kwa Mtume Paulo kwenye Warumi sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Warumi sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Kuna kitu cha ajabu tunakiona kuhusu Mtume Paulo. Kwenye hiki kitabu cha Warumi sura ya 16 ametaja majina ya watu 29, jina mmoja baada ya jingine. Anasema hivi, msalimie fulani, msalimie fulani, msalimie fulani, msalimie fulani. Kwenye neno la Mungu hapo ujue. Hii sio barua ya unajua nimewamisi sana. Hii ni barua ambayo mtu ameandika kuwaambia watu neno la Bwana. Alafu kwenye barua, yani kwenye neno la Bwana, mtu ameamua aweke salamu kwa kutaja majina ya watu 29 kwenye Biblia. Can you imagine 29 names? No, utakuwa hujaelewa. Yaani nasema hivi, Paulo alianzisha makanisa mengi sana. Kanisa la Rumi halikuwa kanisa pekee ambalo Paulo linamuhusu. Makanisa mengi sana Paulo alianzisha, lakini Paulo anajua majina ya huko kote alikotoka. Soma nyaraka nyingi utaona Paulo anawataja majina. Anasema nisalimie fulani, nisalimie fulani. Hapa kaenda umbali mrefu kataja watu 29. Wewe tu watu wa kanisani kwenu 29 unaweza usiwajue. Nyie mtu anataja watu 29 kwenye neno la Bwana. Hivi unaelewa? Yaani maana yake katika mambo ya muhimu ya kuandika, mafunuo yote niliyowapa ya kiumbe kipya, haki, maisha ya utakatifu, kuna funuo lingine hili hapa. Wasalimieni fulani na fulani na fulani.
Wow.
It is as important as hayo mengine yaliyotangulia.
Wow.
Ndio maana halikuondolewa. Sura ya 16, kuna sura ya ngapi inafuata kwenye kitabu?
Maisha.
Hii ndio sura ya mwisho. Biblia ikusema hivi, tuishie sura ya 15 kwa sababu kwenye sura ya 16 ametaja tu watu. Kama wewe ambavyo unarukaga ukifika kwenye kusoma haya majina huyasomi. Au lazima kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Ile Mathayo ile. Unaruka yale majina yote, unaruka, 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 unakuja mpaka pa Mariam alikuwa sijui yuko kisimani anachota maji. Akawa na kiu. You don't read, but the Bible recorded. So now see this man, record ndefu ya majina kiasi hiki. Unaelewa manake? Manake hawa ni watu wanaostahili kutajwa. Sio watu pekee, ila ni wanaostahili kutajwa. Lazima ujue kwamba watu wote hawapo kwenye kapu moja. Usiwaweke watu wote kwenye kapu moja. Usiweke mahusiano yote kwenye kapu moja. Kuna watu wanaostahili attention yako zaidi, kuna watu wanaostahili heshima yako zaidi. Wanastahili muda wako zaidi. Wanastahili ufanye jitihada za kimakusudi za kuwatambua. Wewe kuna watu wana mchango mkubwa kwenye maisha yako, lakini you don't acknowledge them. Hauwatambui kabisa. Yaani unawachukulia kama vile hata asingekuweko wewe Mungu angenipa mtu mwingine. That's your problem. Study your Bible. Bwana Yesu mwenyewe alikuwa hahusiani na watu wote kwa level sawa. Kuna watu walikuwa wanawatengea hadi muda wa kukaa yeye na wao wawili tu. Kasome Matendo sura ya 3. Usiku. Yaani umehubiri mchana kutwa alafu kuna mtu anataka appointment ya kuongea na wewe usiku. Wewe unataka appointment, ungekuja Mchana wakati nahubiri. Yesu anajua kuna watu wanastahili appointment. Mtu kama Nicodemus sio mtu mdogo. Anatenga muda hivi anaongea na Nicodemus mambo very deep. Hivi nyie mnaelewa mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu? Alikuwa hafundishi kwenye mkutano. Alikuwa anamfundisha mtu mmoja, yani madude mazito kama hayo anampa mtu mmoja. We haujui kuvalue thamani ya mtu mmoja. Ungekuwa umeletewa mtu mmoja ungesema hivi, ndugu yangu, kawasikiliza waliokuweko mkutanoni leo, kuna vitu vya muhimu sana nimefundisha. Nilisemaje? Yohana sura ya 3, Bwana Yesu anaongea na Nikodemo, sio Matendo sura ya 3. Yesu wangu. Kwenye Matendo sura ya 3 Yesu anaongea na Nikodemo. Kwenye Matendo sura ya 3. Unaona, ni kwa sababu saa 4 kamili imeshafika, saa 3 kamili imeshafika, mahubiri yanatakiwa yaishie hapa, wewe unaendelea unahubiri, unaanza sasa hadi kusema tena Yesu akasema kwenye Matendo sura ya 3. Mtumishi wa Mungu, ungemaliza tu mahubiri hapa tuombe. Lingekuwa jambo la maana sana. Amina. Amina. Yesu alikuwa anaenda hadi kwenye party. Yesu alikuwa anaenda kwenye party, yani hapa anakula na vibosile. Hamtaki. Ndio ukweli. Party hizi unakuta yuko na Mafarisayo, mpaka wanasema alikuwa rafiki wa Mafarisayo. Wewe unafikirije? Alikuwa na hang na big boys. Big boys in town wa kipindi kile. Bwana alikuwa na hang nao. Pia wewe wapi leo mwana? Tukutane mahali basi hivi tukale bata. Walikuwa wanakula bata na kuhubiri. Wewe unaangaliaga tu kitu kimoja kwamba alikuwa anahubiri, lakini walikuwa wanakula na bata. Wewe ukisikia kalamu, kalamu ni nini? Ni ibada. Kalamu ni ibada. Kalamu ni party. Wako kule they are having fun, ila anahubiri, anachomekea na mahubiri mle. Wakishakula wakishiba vile anatafuta hivi kwa mfano labda mahali labda kile nyama imenona, anatafuta tu ufunuo ambao unahusu nyama. Au sijui nini, kuna mtu yani you understand? Unaelewa ambacho najaribu kusema? He had time. Wewe endelea kusema hivi, kwa kweli maisha yako busy sana. Kwenye harusi za watu huendi, kwenye misiba ya watu huendi, uko busy. Unatafuta nini hata hakionekani? Uko busy kuliko Yesu. Yesu alikuwa anaenda hadi kwenye party. Nenda kwenye party.
Amen.
Nyie mbona muitiki? Wewe umeenda hadi kwenye party ya mtu wewe. Itikieni, hayo ni mambo ya msingi. Nendeni kwenye party. Nendeni kwenye party. Ndio mna keep mahusiano. Acha kutoa excuse wewe kila harusi unayoalikwa hutaki kwenda. Unatuma tu mchango. Mchango sio wewe. Go. Hallelujah. Tengeneza time ya kuongea na watu wako muhimu. Call people. Kuna watu hawastahili kuwa muda mrefu unapita hivyo hujawapigia simu. Unajua kabisa hawa ni watu wa muhimu kwenye safari yangu ya hatima. Call them, call them. Mtu hapa ameandika majina 29 for God's sake. Wewe unapata ugumu ku text message mbili. Nyie mmeelewa ambacho mchungaji amesema?
Yes, Baba.
Ha! Mimi sitaki kuwa napitiliza muda kwenye ibada zangu za online. Ila najisikia kuendelea kububujika sasa. Tuombe, sawa watumishi wa Mungu?
Amen.
Tuombe. Lakini kabla ya anasema mimi hapa mvivu kusalimia watu kwa kuwatembelea. Sasa huo sio ushuhuda mzuri mtumishi. Usiwe mtumishi wa Mungu unani, usiwe mvivu tena, sawa? Kata, yani huo uvivu upige vita, ukatae kabisa. Kataa kabisa. Kataa kabisa kuwa mvivu. Usiwe mvivu, sawa mtumishi wa Mungu?
Tu vitu tudogo tudogo ila vinamata ajabu. Baraka, baraka. Mwenyewe baraka. Watu wangu wa online, are you with me? Anasema walokole wapo rohoni muda wote, hawawezi kupata muda wa kwenda harusini. Wewe waache. Ndio na sisi siku ya harusi yako tunakuwa rohoni. Unaanza kusema nina roho ya kukataliwa. Hamna roho ya kukataliwa bwana. Unavuna tu ulichopanda. Si ndio watumishi wa Bwana? Aya, tutoe sadaka basi afu niwaombee. Tutoe sadaka alafu tuombe. Tutoe sadaka alafu tuombe. Tunawekewa namba hapo kwenye screen, namba za kumtolea Bwana sadaka zetu. Then we pray. Maombi muhimu sana haya tunahitaji kuyaomba. So utoe nyingine sawa, usiseme ulitoa ile. Usiseme unatoa ile ni. Mbona kama nimekutaja kuna ile hajasikia kweli? Watumishi wa Mungu, naomba tutoe sadaka. Namba zinawekwa hapo. Umeshaziweka hizo namba hapo? Okay, I want to pray kwa ajili ya sadaka alafu tuombe kwa ajili ya maombi haya ambayo tumezungumza leo. Let me pray. Niombe kwa ajili ya sadaka alafu tutaingia kuomba kwa ajili ya wasaidizi wa hatima. Mungu akupe watu. Tumezungumza hizi wiki zote mbili, sio tu kwa ajili ya kujifurahisha, ni kwa sababu ni kitu kabisa Mungu amekusudia upate watu. Sasa neno kama hili haulipokei tu hivi kwa kusikiliza peke yake, ni vizuri uweze kumtolea Mungu sadaka, si ndio watumishi wa Mungu? Nadhani unatakikana ujifunze, kwa sababu hatukufundishi tu theolojia hapa peke yake ili tu ujue Biblia inasema nini. No, this is God revealing his mind. Mungu anafunua utayari wake kwako wa kukupa watu wazuri, na ndio sababu sasa anakuletea neno kama hivi. Kwa namna mojawapo nzuri ya kulipokea neno la Bwana ni kwa njia ya sadaka. Sadaka yako ya imani, kusema Baba, ninakubali na niko tayari kwa ajili ya haya ambayo unataka kuyafanya, na hii ndiyo sadaka yangu, imani yangu katika matendo. Mungu akubariki sana Mwalimu Gertrude, nimeona sadaka yako hapo. Mungu akubariki dada Sofia Peter, God bless you. Mungu akubariki dada Lilian Yoram. Mungu akubariki kaka Kayamba. Mungu akubariki sana. Watu wote ambao mnaendelea kumtolea Bwana sadaka zenu, God bless you. Hallelujah. Were you blessed today?
So much.
It was a special service. Mungu awabariki watu ambao mnatumia lipa namba. Tunalipa namba hapo pia, you feel free to use it. Then we get into prayers. Pararara. Nime take time hapa kwenye kipengele cha sadaka kwa sababu sadaka na ziheshimiwe, si ndio?
Amen.
Hatukimbii kimbii kwenye sadaka. John John. Jioni jioni, Mungu akubariki kwa sadaka. Mungu akubariki brother Baraka. Mungu akubariki dada Anastasia. God bless you for your offerings. We are going to pray. Naomba tuwe na dakika moja tu ya kuwasubiri wengine ambao wanataka kutoa sadaka zao. It's very important unapokuja kwenye sadaka kama hizi, unakuwa umeandaa sadaka yako kwenye simu, kwa sababu hii ni ibada. So unakuja na sadaka yako kwenye simu, unamtolea Bwana, alafu tunaendelea. Sekunde chache zilizobakia, alafu tuingie kwenye maombi. No. By the way, Jumapili tutakuwa tuna ibada very powerful, very very powerful. So natumia nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu wote ambao wamekusudia au hata ambao walikuwa hawajakusudia. Kusudieni. Jumapili hii tuna ibada very powerful, ibada ya kipekee kabisa. Hallelujah.
Are you clapping? Clap better for Jesus. Yeah. So yeah. So tuje na matarajio, si ndio? Tuje na matarajio kabisa. Jumapili. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Ikupa. Mungu akubariki sana dada Teresia David Ndunguru. God bless you for your offerings. You are amazing. So Jumapili tuje kwa matarajio. Amen. Can we pray now? Okay, so niombe kwa ajili ya sadaka yako alafu nitakuongoza kwenye maombi yale ya kuwapokea hawa wasaidizi wetu wa hatima. Baba, katika jina la uweza la Yesu, watoto wako wamekutolea sadaka kutoka kwenye mioyo ya imani, mioyo ya upendo, mioyo ya shukurani, mioyo ya ibada, mioyo ya heshima. Nami ninakuomba Bwana kwamba unapoziangalia sadaka hizi, uiangalie mioyo iliyokutolea, uiangalie maisha ya watu waliokutolea, na mkono wako wenye nguvu ambao umezipokea sadaka hizi ukaguse maisha yao kwa namna ambayo ni relevant kwa safari zao za hatima. Kila ambacho anakihitaji ndugu huyu kwa ajili ya safari yake ya hatima, Baba, ukiachilie kwenye maisha yake in the name of Jesus. Neema anazohitaji, upako anaohitaji, hekima anayohitaji, kibali anachohitaji, fedha anayohitaji, watu anaohitaji, nafasi anazohitaji, na kila kitu ambacho Bwana umekusudia kukiachilia kwa ajili ya safari yake ya hatima, I pray in the name of Jesus kwamba Bwana uviachilie na kuzidi. Ninaomba kwa ajili ya vyanzo vya mapato yake, mkono wako uendelee kuzidisha matunda ya miti yake, uendelee kufanya mazao yake kuwa mengi zaidi katika jina la Yesu. Baba, usiku wa leo uwe ni usiku ambao sadaka yake ilirejista mbele zako, sadaka isiyofutika, sadaka isiyopotea, sadaka ambayo itarudi kwa sura mbalimbali ya mavuno na mazidisho katika jina la Yesu. Kila vita iliyoinukia kinyume na maisha ya mtumishi wako ianguke hata kwa njia ya sadaka hii in the name of Jesus. Nataka sasa uanze kuomba kwa ajili ya neno ambalo Bwana amezungumza nasi tangu wiki iliyopita. Mwambie Baba, asante, umeniletea neno kwa sababu uko tayari kunipa watu. Umeniletea neno kwa sababu uko tayari kunipa watu. Umeniletea neno kwa sababu uko tayari kunipa watu. Najua usingezungumza na mimi kama si kwamba kuna watu unawaleta. Go ahead and pray. Go ahead and pray. Hatima za watu ziligeuka siku walipokutana na watu fulani fulani. Maisha yao yaligeuka siku walipokutana na watu fulani fulani. Mungu anamwambia Paulo, nina watu wengi, kwa hiyo usiogope, kwa sababu kwa njia ya hao watu nitayalinda maisha yako. Go ahead and pray. Mwambie Baba, asante kwa sababu na watu wengi, asante kwa sababu na watu wengi. Fanya hayo matamko ya imani kwamba Bwana ana watu wengi, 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 ana watu wengi. So go ahead and pray. La soraba shakata baladaba ramantelegoba shiligabaragia mintokozavaragada. Mwambie Baba, ninakiri kwamba hauna upungufu wa watu, hauna upungufu wa watu kwa ajili yangu, hauna upungufu wa watu kwa ajili yangu, hauna upungufu wa watu kwa ajili yangu. Unao watu wengi, unao watu wengi, unao watu wengi. Rabababa sheko ramasakata ramanto ramashakata radele koja labia mande kozakata baladaba. Usiombe haya maombi kama tu kutimiza wajibu wa kidini. No, this is very important. So pray from your heart. Bwana, kama ulivyomwambia Paulo kwamba una watu wengi kwa ajili yake, ninalichukua hili neno ni kwa ajili yangu. Unao watu wengi kwa ajili yangu katika mji huu, katika taifa hili, ulimwenguni kote, unao watu wengi. Ninakutana na watu wengi, nina connect na watu wangu wengi, nina connect na watu wangu wengi, nina connect na watu wangu wengi katika jina la Yesu. Katika mji huu sitawahi kukosa wasaidizi wa hatima. Katika taifa hili sitawahi kukosa wasaidizi wa hatima. Serikalini sitakosa watu wangu. Serikalini sitakosa watu wangu wenye nguvu, wenye nafasi ya kunisaidia. Sitakosa watu kwenye ulimwengu wa biashara. Sitakosa watu kwenye ulimwengu wa entertainment. Sitakosa watu kwenye ulimwengu wa siasa, kwenye ulimwengu wa elimu. Sitakosa watu kwenye ulimwengu wa Huduma radeko mashakata ranekozakadabalagadaba katika watu wengi ulionao katika mji huu, katika watu wengi ulionao katika taifa hili, Baba, ninaomba unikutanishe nao, ninawaita kwa majina yao, ninawaita kwa majina yao. Radelekomoshakatabalagaba radekomosekorama, wale ninaowajua na nisiowajua, ambao nishakutana nao na ambao bado. Baba, unao watu wengi, unao watu wengi. O makakakakaradaba ranamusheketele maradabayaba. Everybody pray, pray, pray. Ibada haijaisha, ni wakati wa maombi. Kama ulivyosikiliza mafundisho, yageuze uyaweke katika maombi, yageuze uyaweke katika maombi, yageuze uyaweke katika maombi. Ramakatakayana majelia ramazokotere moshekete ramamamamashatabalagadaba ramanto ramashekoramaya radegezoli maladabaya. Nenda mbele, mwambie Bwana, watu kama Bezaleli, watu kama Bezaleli uliowaita, uliowatia mafuta, uliowaita, uliowatia mafuta, wenye ujuzi ambao ni relevant kwa safari yangu ya hatima. Roma shalagabalagadaba oradegezeketelebayadaba, watakaoelewa maono nilionayo, watakaoyabeba maono nilionayo, watakaotafsiri kiutendaji ili kuleta matokeo nayohitaji kuwa nayo. Father, ranamoshekораmayadaba ragezokotayana majia ramamakoza katalabalaba ramamamashelegedegedebe shatakayana mashikoramaya rabakozakata. Watu kama Bezaleli, watu uliowaita, watu uliowatia mafuta, watu wenye ujuzi, watu uliowaita, watu uliowatia mafuta, watu wenye ujuzi, watu ambao Bwana umewakusudia wawe sehemu ya muhimu ya safari yangu ya hatima. Radegoshakatabalagadaba ramantoremosekuramashataba radegedegede ramamashakota ramandelikoshekete ramashikoramayada ligo barontelemasia radigo balakataba ramasogodebe. Bezaleli anatumwa kwenye maisha yako, anatumwa kwenye maisha yako. Wanakuijia, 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 wanakuijia. Go ahead and pray, speak in tongues. Wanakuijia, wanakuijia, wanakuijia watu mfano wa Bezaleli. Hawa wameitwa na Bwana, hawa wametiwa mafuta na Bwana. Wanakupenda wewe, wanapenda kitu unachofanya, wanapenda maono ulionayo, wana mzigo nayo, wanayabeba. Radegumushakata radegedegede ramashataka radegozekorama ramasukoremezelia radegobosikarabayadaba. E kakakaraba ramamamamashatakabalagadaba mantekura mashelega radigo barabarada mando kozilagaba. Thamani ya maisha yangu inapanda, thamani ya maisha yangu inapanda kwa sababu ya watu wanaoingia kwenye maisha yangu kuanzia leo. Watu wanaoingia kwenye maisha yangu kuanzia leo wanapandisha thamani ya maisha yangu. Naona thamani ya maisha yako ikipanda, naona thamani ya maisha yako ikipanda. Watu ambao Bwana anakuletea, watu ambao Bwana anakuletea, watu ambao Bwana anakuletea. Special people, special people, special people, they are coming your way in the name of Jesus. You are connecting with them. They are carrying your life. They are carrying your burdens in the name of Jesus. Thamani ya maisha yako inabadilika, inainuka, inainuka, inainuka. Your life is changing levels. Your status is changing. You're being lifted by virtue ya watu ambao Bwana anakuletea. Radegomoshakatabalagadaba libababa kosha katakata rana majelegedegede roma sokota yanama radegobashika palagadaba. Everybody pray, everybody pray. Kila mtu uombe, kila mtu uombe kama ninavyokuongoza na kama Mungu anavyoweka ndani yako. Pray, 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 pray. Radiga balagadaba roma shakata. Ninapokea watu watakaopigana vita zangu pamoja na mimi. Ninapokea waskari wenzangu, ninapokea Watakaosimama na mimi kwenye vita katika jina la Yesu. Sitakuwa peke yangu wakati nisiyopaswa kuwa peke yangu. Sitatembea peke yangu wakati nisiyopaswa kutembea peke yangu. Sitakosa askari wenzangu, sitakosa askari wenzangu, sitakosa askari wenzangu, sitakosa askari wenzangu. Ramashatakabaradaba. Pray my brother, pray, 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 pray my sister, wala usijizuie. Rana majia gabalagadaba Rambo sakata radego moshakata. I will not walk alone. I will not walk alone. I will not walk alone. I will never, never ever walk alone. Kwenye vita yangu sitakuwa peke yangu, kwenye mapigano sitakuwa peke yangu. Wapo walio upande wangu na ni wengi kuliko walio kinyume nami, watakaonisemea, watakaonipigania, watakaoniombea, watakaonilinda. I have them. Radabashekota ramanga degobosekete. Kama kanisa DOC, Bwana utupe neema ya kuendelea kubebeana mizigo, utupe neema ya kuendelea kusimama kila mmoja kwa niaba na kwa ajili ya mwenzake, kwa niaba na kwa ajili ya mwenzake. Rabajekota yanama ranemokozeleba ragadelegojadaba ramanto ramashekete radabalagadaba. Hey, mantakatayana majelebe ramama koja liga balos katalaba ramajeko ramama radekose korama ramante remoshalia ligo baronte keremosa rabababakata radabalagadaba mantoya namalagadaba. Anakuletea mentors, anakupa mentors, anakupa mentors, anakupa Bwana mentors, anakupa Bwana mentors watakao kuonesha njia, watakao kuelekeza ya kupasayo. Ragajegoda yanamayakata yekoyatakayada mandokoziligaba ramasokore radigabalosha rabagadilagabalagadaba mantokozalagabalagadaba. Wanawake wote na waombe sasa neema ya kuwa msaidizi, upako wa kuwa msaidizi, upako wa kuwa msaidizi, na wanaume waende mbele wakiombea wake zao, wakiombea wake zao, wakiombea wake zao. Just pray kwamba Mungu anakuletea mke ambaye ana upako wa usaidizi. E mama, nenda mbele uombe. Dada yangu omba, mwanangu omba, kwamba wewe kama mwanamke unayo mafuta, unayo mafuta ya kuwa msaidizi. Hautadharaulika, hautachukuliwa kawaida katika jina la Yesu. Mume wako anaona fahari juu yako, mume wako anajivunia wewe, mume wako haogopi kusema huyu ndio mke wangu, kwa sababu ya mchango wako wa wazi. Mchango wako wa wazi unayaongezea maisha yake thamani. Wewe sio mzigo. Upako wa usaidizi unafanya kazi kwa nguvu ndani yako. Una akili ya msaidizi, una ufahamu wa msaidizi, una akili ya msaidizi, una ufahamu wa msaidizi. Radabalagadaba ragedelegedegebe maroshataka radabalagadaba. All women are praying in the house. All women are praying. All women are praying. Ela baba baba kata rana mashekota yanama rana magadalagadaba radigobaloko jegede ramasakata latayanama. Yanayomsumbua mume wako akishirikisha wewe yamepata majibu, ndoto zake zinafanikiwa, mwelekeo anaouleta mezani unafanikiwa. Una jicho linaloona uwezekano, una mafuta ya kuona uwezekano, una mafuta ya kuona uwezekano. Women are praying in the house. Latayana majegedelegedebe Roma sokota. Brother, you're getting a helper. Unapata msaidizi, unapata msaidizi kaka, unapata msaidizi baba, katika jina la Yesu. Mkeo sio mzigo wako, sio mzigo wako, sio mzigo wako, ni baraka yako, ni baraka yako. Rama mama jelegede rabababakuja ramasokote ramasataba ramande kozia radabalabalaba ramamamakajia radegedelegede robababa ramamamama rana masekete raboza rabazia rabazia rabazia.
Kekekeketekoteyetekete shatatatakabalagadaba. Go ahead and pray kwamba adui hatazuia wasaidizi wako wa hatima. Adui hatazuia, adui hatazuia, adui hatawaiba, adui hatawaondoa. Go ahead and pray, go ahead and pray. Shatayana malagadabalaba. Hawatadanganywa, hawatapotoshwa, hawatazuiliwa njiani. In the name of Jesus. Kila anayetumwa kwenye maisha yangu anafika kwa wakati, anafika kwa wakati, anafika kwa wakati, na anatimiza huduma yake, anatimiza alichotumwa kufanya. In the name of Jesus. Ninazuia kila chenye kuzuia, ninaharibu kila chenye kuharibu, kila aliyeshikwa mahali, kila aliyezuiliwa mahali, ninamwachilia in the name of Jesus. Come my way, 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 in the name of Jesus. Shatakayana mayadaba Ramamamakojagadalagadaba Ramazokotele majia Radigo balagadaba. Hallelujah. Thank you, precious Holy Spirit. I lay my hands on you today.
Amen.
Na kuomba katika jina la Yesu kwamba hautakosa watu sahihi wakati sahihi.
Amen. Amen.
Kila utakapowahitaji utawapata katika jina la Yesu.
Amen.
I said kila utakapowahitaji utawapata katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa kila hitaji lako Mungu ainue msaidizi wa hatima in the name of Jesus.
Amen.
Kwa kila hitaji lako Mungu ainue msaidizi wa hatima in the name of Jesus.
Amen.
Hautakosa msaada unapouhitaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu ninasema tena, kwa kila uhitaji hautakosa msaidizi wako wa hatima wa kutatua huo uhitaji.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Status ya maisha yako inainuka by reason ya watu ambao wanaingia kwenye maisha yako.
Amen.
They are coming your way in the name of Jesus.
Amen.
I said they are coming your way in the name of Jesus.
Amen.
They are coming your way in the name of Jesus.
Amen.
Hautakosa watu wako.
Amen.
Hautakosa watu wako.
Amen.
Hawatazuiliwa na mashetani.
Amen.
Hawatazuiliwa na uchawi.
Amen.
Hawatazuiliwa na hali.
Amen.
Hawatazuiliwa na mazingira.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Brother, sister, maono aliyokupa Bwana kuanzia leo yataanza kutimia kwa wepesi. Kwa wepesi. Kwa sababu akina Bezaleli wanakuijia kwa wingi.
Amen.
Wanakuijia kwa wingi.
Amen.
Na wanasikia fahari kufanya kazi na wewe.
Amen.
Wanasikia fahari kukusaidia.
Amen.
Wanasikia fahari kuambatana na wewe.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Brother, sister, malango yako yanafunguka na kuwa wazi daima.
Amen.
Ili wapate kukuijilia.
Amen.
Na hawaji peke yao, wanakuja na vitu vyao.
Amen.
Wanakuja na utajiri wao. Wanakuja na mali zao.
Amen.
Wanakuja na vitu vyao.
Amen.
They are coming in the name of Jesus.
Amen.
Yes, you will never walk alone.
Amen.
I said you will never walk alone.
I will never walk alone.
You will never walk alone.
I will never walk Amen.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Can you see that army?
Oh yeah.
Unaweza kuliona hilo jeshi? Oh brother, lione hilo jeshi. Sister, lione hilo jeshi. Lione hilo jeshi liko na wewe kutokea leo. In the name of Jesus. Mwambie Baba asante. Father, we thank you. Majalagabaya. No, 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 no. You will never walk alone. You will never walk alone. Alone, alone, no. Alone, no. Alone, no. You will never walk alone. You will never, never, ever walk alone. Rashatakayanamaya. Lego ramashiko ramaseko rabaya. Liga baruja la gida gaba. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Are you glad you came to church today?
Oh yeah.
Amen. Now, kwa sasa tunaona kwamba ibada zetu tutakuwa tukizifanya kila Jumanne, si ndio Chief? Ya, kila Jumanne kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3. Leo tumechelewa kumaliza, japo tulianza kwa wakati, tumemaliza saa 3:30 wakati ratiba yetu ilikuwa inasema ni saa 3 kamili. Na I am not apologizing. Kwa utajua wewe unaamuaje. Wewe ni mtu mzima, amua uonavyo vyema. Nataka kuamini kwamba umebarikiwa na ibada ya leo. So make sure kwamba this coming next Tuesday uko mapema kabisa wewe na watu wako. Naomba tu mnisaidie kuendelea kushare habari hizi na watu wenu. Right? Kama hivi ibada imeisha ni kweli, lakini link ya hii ibada share na watu, si ndio? Itume kwenye magroups, watumie watu inbox kwao, waambie watu it's very important kuweko kwenye hizi ibada, wasikose. Ninakushukuru kwa kuwa na mimi leo. Mimi ni mchungaji mwenye furaha kwa sababu nina watu wazuri ambao mnalipenda neno la Mungu, mnampenda Mungu, mnampenda mchungaji wenu. So God bless you. I will see you next week. Kwanza kesho tuna ibada hapa, si ndio? Saa 12. Yesu wangu. Si mnakumbuka mambo ya Jumapili yale? Tunayakaza kesho. So make sure kwamba you're here. Hakikisha uko hapa saa 12 kamili. Naomba tuwe tumemaliza ibada yetu, tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Good morning.